Kifua cha nyuma na cha mbele, cha kubebea na cha kuzuilia.
Cha nyuma kipo kimewalea wanangu tele, na cha mbele hali kadhalika wamenyonya wanangu.
Bibi ningekwambia, lakini sikwambii.
Navyo nitaweza tena, nitayamudu.
Utaweza? Bibi, kama unaweza nakwambia. Bibi wewe, laki sio kunsutisha.
Hasha ilila.
Basi shoga yako Mkasi anakuchukulia.
Hebu vipi? Ndo zuri shangazi eti.
Na mimi ninasema halal badili si maskhara.
Atie ubasi. Naam.
Juzi nilitoa moja, waliibiana huko, yule aliyokuiba kaenda kazificha chini ya mbuyu, basi uliwaka mbuyu. Kwa hiyo maskhara sitaki.
Inshallah. Na mimi sina maskara.
Nuieni.
Kama umekwenda pahali wewe na mashaka halal badili. Sio ubasi.
Shehe, mie tu peke yangu au na yeye akisha atanuia?
Sisi ni wewe mimi niogope kitu gani?
Manake siwe mie alafu tena yeye.
Al-Fatiha.
Amin.
Kia. Hapa zuia shangazi. Matia haya toka nenda zako, toka nenda zako, toka nenda zako.
Kumbe pia huwa humuwezi humwezi ni mama natoka kwenye yangu, alafu unaniambia ni mkamati.
Sasa simwezi nizuie tahamaki.
Wewe mwenyewe huwezi pia.
Mtu sike tahamaki, mimi nitamweza.
Utahamaki vipi sasa? Wewe ndio unamhamasisha.
Hodi. Hodi.
Hodi huku. Nani?
Mia jirani.
Jirani. Karibu, kwa wazi mlango, pita.
Haya, asante. Hodi.
Karibu. Oho, Mkasi.
Oh, salama wetu.
Salama. Salama tu.
Habari za tangu saa hizi?
Nzuri.
Salama salama.
Salama tu jirani. Karibu.
Tumera, si umechoka?
Lazima uchoke mwendo. Vipi hali?
Hatujambo.
Watoto?
Hawajambo.
Karibu mpenzi wangu.
Asante. Mimi nakupa hongera tu jirani.
Naam. Kwa mambo yalivyo mazuri, si?
Sina la kukwambia. Sasa watu wote wanaanza mpaka majirani zetu wao wengine waliokuwa walitukalia kwa nia mbaya tena unajua.
Ndio.
Basi kila mmoja anatoka hata sio yake ile ya BINJIWA ile. Wengine wamefuata hapo shughuli na wananiuliza. Hii kanzu ya BINJIWA nikamwambia yangu mie Mkasi.
Sare tumekata.
Na hivyo kilivyo ni tight shoga.
Mwanangu.
Na hali yenyewe ndo kama unavyojua jirani.
Na wewe mambo yenyewe ndio hivyo, mtu mwenyewe.
Sasa nakwambia jirani, nakupa hongera.
Mwingi wa habari.
Sina makazi jirani. Naam, nakupa hongera. Kwa hiyo baadaye.
Sawa. Kwa hivyo unachokitaka chochote chengine chochote kikubwa kidogo.
Au sio? Haya, asante.
Karibu.
Oh, Bi Mkasi ujambo?
Oh, sijambo nzuri.
Mzima?
Mmekutana.
Hodi wenyewe huko.
Karibu karibu.
Hamjambo? Habari za hapa?
Hatujambo wewe. Salama.
Watoto hawajambo?
Hawajambo vipi?
Namuona kaja shoga yako.
Naam. Yu.
Shoga yako mpenzi Habibi Roho.
Kuliko wewe.
Ah, ye kazini. Kaja kupasha jana ni harusini. Maana jana namuona nakwambia hajijui, anarusha watu roho, nakwambia tukae wapi?
Ananiambia.
Hatujui, hatujitambui na kanzu.
Sina sheksheki anakuambia alona.
Nakwambia kanzu ilivyompendeza na ulimpa wewe nini?
Ndio kwa kuazima.
Ah, na nguo ya kuazima bisheti mtu ikupendeze. Nguo ya kuazima.
Lakini ile sijampa mie.
Ah, bibi unatuficha tunayajua, unatuficha tunayajua.
Tumenunua sare.
Ah, ya kiko yake singempendeza kama vile, lakini yako wewe.
Uchunguzi jamani.
Ah, la si chunguzi, alokuwa nje asemwe bibi. Yalokuwa nje asemwe.
Niambiwe.
Uambiwe binada huyo shoga yako Mkasi.
Sawa.
Na Mkasi Mkasi kweli dada. Naona vidole vyote anavibukua.
Hivi vyangu mimi?
Vyako wewe kumbe vibukua. Ah, bibi sikujia mtu mzima sitaki kuja kusutwa hivi umbea.
Bwana we. Mbona hivi tena?
Watoto hawajambo.
Hawajambo, haiwezekani.
Bwana.
Bwana hajambo. Roho tu zinauma hizi.
Haiwezekani. Ah, wala roho bibi, roho haziumi.
Tunawajua binadamu kwa roho.
Roho haziumi, huna kifua tu. Lakini kwa cha na kifua cha nyuma na cha mbele cha kubebea na cha kuzuilia.
Cha nyuma kipo kimewalea wanangu tele, na cha mbele hali kadhalika wamenyonya wanangu.
Bibi ningekwambia lakini sikwambii.
Navyo nitaweza tena, nitayamudu.
Utaweza? Bibi, kama unaweza nakwambia. Bibi wewe, lakini usio kunsutisha.
Hasha ilila.
Basi shoga yako Mkasi anakuchukulia. Huku hapo nyonyo.
Hebu niongeze.
Anakuchukulia shoga yako Mkasi. Na watu wote hapa mtaani wanajua.
Ananichukulia bwanangu mie sa, lakini si choyo.
Watu wote mtaani wanajua. Wala roho hainiumi.
Wivu tu una.
Mwenzangu.
Nitapeleleza.
Kwa heri bibi.
Karibu.
Tutakuja kuonana.
Je, salama.
Salama tu.
Salama bwana.
Sahi.
Saheri.
Habari zako?
Salama.
Ah, nimekufukuza?
Tumemaliza.
Ah, je, salama.
Salama tu.
Sahi.
Saheri bwana, baza huko.
Salama.
Karibu.
Haya, vipi? Salama.
Salama tu.
Haya.
Naam.
Nasemaje pale tumeanza kunywa chai tena nikakwambia saa 2 nakwenda kutafuta machungwa.
Ndo maradhi yako eti najua.
Lakini kakwambia na safari hatukuzungumza.
Halafu jambo jingine, mbona mashoga wamekuwa wengi humu Binjiwa?
Mashoga si lazima niwe na wengi.
Sitaki. Mimi shoga nilokuambia sahihi. Shoga sina wasiwasi naye, Bimkasi. Bimkasi huyu shoga mzuri kapoa. Nakwambia mimi nikitoka ufunguo kaweke wapi?
Kwa Bimkasi.
Ukitaka chumvi,
Nikachukue kwa Bimkasi.
ukitaka mchele tumepungukiwa.
Kwa Bimkasi.
Ndo hapa ndo mtu ambaye jirani hagombani na mtu yoyote, lakini huyu nilopisha naye kwenye mlango vibega huyu na wasiwasi naye, na lazima nikwambie.
Ha, umpende tu. Sawa, nimesikia bwana.
Na halafu huyu vibega mume nani mke wa watu huyu, na waume wengine hawapendi mashoga wake zao wawe na mashoga tele.
Kama weye.
Mie sipendi na wewe na mashoga tele.
Haya.
Haya, kanikatie chungwa je kueleze. Nikatie moja tu, ile moja lako eh.
Ili moja namwekea mwanangu ili kalala.
Haya. Ah, jiwapeleka salamu cha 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 kwa yule wangu muhimu, ukifika tu mwele nini salam.
Eh? Izipeleke wapi tena? Hizo salamu. Nasikia njiwa peleka salamu kwa mpenzi wako gani tena ulona.
Hiyo nyimbo tu alimba Ustadh Bakari bin Abeid.
Usinitie wasiwasi. Nimekuwa njiwa peleka salamu.
Kakata kimoja kidogo kimoja kikubwa, changu kipi?
Ando barabara tichako hicho kidogo.
Anachukua kikubwa, shika. Haya, nataka haya.
Eh.
Leo nimekwambia tuna shughuli shamba. Na saa 3 na ngojewa gari iko tayari. Unanifahamu? Na kwenda shamba kuna dhikri.
Si uliniambia juzi ndo leo vile.
Kuna ndo leo. Kuna maulidi.
Ndio.
Na wewe niambia katika kinara lazima niwepo. Lazima niwepo sasa.
Wewe ndo shekhe manake.
Sasa umesema nende mie.
Haya.
Au unasemaje? Lakini kwa ruhusa yako.
Sina maneno.
Isije kaa tena nini na nini. Kama nende kwa ruhusa yako.
We nenda roho moja.
Chungwa baya.
Nime lina changa. Ndo machenga siku hizi.
Chenga tupu. Haya basi sasa mimi ndo nakwenda. Umenifahamu? Na kurejea kwetu kesho. Maanake kutakuwa na maulidi, kutakuwa na dhikri. Sasa mimi nakwenda. Au vipi?
Ndo hivyo hivyo leo vae kanzu. Manake kanzu uvae kwenye msikitini tu na msikiti na maulidi naona baba moja mama mmoja.
Basi kanilete sina. Sina sahani jamaa.
Oh.
Akila ukizidi na wewe kila tuko watu wazima tena.
Lazima nione joto baba.
Basi mimi wanapenda unavyojimwaga unapokwenda.
Eh?
Vile unavyoswing.
Bado hujasema wewe, ngoje kwanza.
Mama.
Nimesahau kulinini.
Mimi nakupenda wewe bwana unavyoswing na kwa mwendo tena wanaona kijicho kweli kweli hivyo.
Eh?
Juzi nasikia maana. Kwa nini wanasikilizana? Naambia tusisikilizane, tunatoka mbali bwana. Haya, mimi sasa natoka.
Shaozesha watoto. Wala.
Mimi natoka. Hivi haijambo tena. Haya, mimi natoka.
Hebu kwanza nikutengeneze. Ukose utinye kwa hiyo.
Natoka au quick. Lakini kanzu bana kwa shati si mwenzake, lakini tena kiharaka haraka.
Barabara.
Haya.
Hebu huku kwanza.
Haya, mimi natoka.
Kofia utaki?
Kalete kofi.
Nakwambia leo, kingambu ngambu, kingambu ngambu.
Na haraka bwana, nachelewa. Amesema naondoka saa 3.
Hiyo gari sijui leo. Iende salama irudi salama.
Haitarudi salama, hamna matatizo.
Maana maana nimepiga pasi sijui.
Hii hujaifukiza hii?
Nimefukiza.
Na udiga ni wa mardi.
Wa mawardi la kiasi mimi napiga chini.
Udengue havipi unazi.
Hiyo barabara.
Haya, mimi natoka. Sasa mimi nakwenda, tuna marejeo asubuhi.
Haya, safari njema bwana.
Haya, asante. Haya, asante.
Haya. Nitamchungulia nako kwende. Kwa Bimkasi jirani. Asante. Tutayajua mwisho wake na mwanzo wake. Tengeze tengeze hivi vitu vyangu katafute pahala nipumzike. Ndo unyonge wallahi wanangu kwa wote wamechukuliwa na bibi yao.
Time, hebu nikatandike kitanda kabisa maana mtu wenyewe ndio hii. Akija hapa tena saa hizi. Mambo yote yawe tayari. Hey, leo. Na vimvua mvua hivi. Bado kikubwa kumbe sijachukua. Sasa sijui kama atakuja au vipi. Haya. Lakini hata hivyo. Moto. Kumshita da. Oh, yeah.
Uji wake mzuri mashallah. Na hii kanga pia nayo nifukizie. Takwingi. Haya. Allahu ya anam ya Rasul. Mchezo wa bahati nasibu tena unaocheza leo. Mtu wenyewe pirika.
Oi.
Hodi huko.
Na.
Karibu.
Asante. Upite.
Karibu Pita.
Oi, oi. Safi.
Karibu. Sahi.
Habari za huku?
Nzuri salama.
Je, salama.
Vipi mbona?
Naam.
Okay. Na makanzu leo amelifikiri mjomba hivyo.
Kwa nini?
Nimeshtuka. Nikajua kumshatokezea neno usiku. Hata nilifikiri hata uje.
Naam.
Karibu basi.
Haya.
Karibu kae. Pumzike.
Haya, asante.
Salama lakini.
Salama. Ni habari tu.
Nzuri tu.
Sasa kwani mkasa yenyewe nimeaga na kwenda dhikirini.
Basi zinga kutengeza leo maji ya chai kidogo.
Ah, chai mimi nikikuona ninashiba bwana, wallahi ladhim.
Bwana we.
Mimi nikikuona ninashiba. Sasa labda nikabadilishe tu. Maana nimejitia makanzu hayo ilikuwa
Ndio hivyo nilivyoshtuka tu mie. Kasema bado mjomba.
Sheti watu wajuilie wale. Yeye anajitia akili nyingi yule. Sasa basi nakwenda na chumba cha pili sina ziweka hapa. Haya.
Jambo.
Basi ilikuwa vita vikubwa. Nilikuwa siwezi ati kutoka. Manake kule lazima umpange yule. Sasa
La na sisi tulivyokaa. Jirani ndo jirani.
ala nachukia.
Hakiliki, hakitafuniki. Ya Rabbi salama.
Hatari bwana.
Mungu tu atustiri.
Aha, hawezi kujua mtu bwana. Yeye akiji umeletea. Allah ya dari. Sa nani kwani mjomba alikuja leo?
Alipita tu ndimuona tu njano tokaja kanambia babu babu huyo akapita nikaona.
Ala.
Kumbe kana safari zake tu.
Hodi huku. Nani?
Mie shangazi yako.
Eh? Shangazi, mbona usiku jamani? Salama.
Unanijua tena shangazi yako.
Eh? Salama lakini karibu.
Salama, haya za hapa.
Eh? Hapa salama tu shangazi. Habari za utokako?
Kutokako salama.
Eh? Uhali gani?
Sijambo. Nyie tu.
Na sisi hatujambo shangazi. Eh?
Unanijua tena shangazi yako sahi.
Nakujua usiku unanitia wasiwasi, lakini sina wasiwasi na mie manake
Wasiwasi unajua na mie. Shuti kwanza nimalize nyumba hizo, hapa ndo mwisho.
wala shangazi, manake wakwezo wote unowajua kwa wanao, lakini mimi nafikiri nambari 1 na kikombe.
Ala. Maana naona jipendekeza ti kwangu.
Sawa he shangazi, usiku basi kwanza ngakutelekee maji angalau ujipake, nikufanyie chai kidogo.
Vipi? Sitaki chai, sitaki kujipaka maji.
Shangazi, hizo ndo zako basi tena nawe.
Sasa ndo najua ndo natokea huko tena nimeishia hapa ndo sijakoga wala sijanywa chai.
Sawa shangazi, najua mimi hakuna wasiwasi.
Haya, vipi huyu bwana? Hajambo lakini.
Hajambo shangazi.
Yupo?
Hayupo hapa, kapatoka leo.
Kendi ya wapi?
Anasema anakwenda shamba Dhikirini huko kwa nyumbani. Dhikirini nyumbani leo.
Huko nyumbani?
Kaondoka hapa kishindo, ninakwambia shuti kanzu kaisahau, shuti kofia, ninakumbusha mara mbili mbili. Manake mie nikifika huko nitafanya hivi, manake mie ndo kinara mie huko. Manake mie ndo ninajua kudhikirisha ndo.
Sijui manake si wengine kule najua sie kwetu kwa upande mwingine kule.
Haya.
Mbali kule kwengine. Basi wengine labda kwa huko.
Kula kwenye miboribo kule.
Sasa mimi lakini nimeondoka sina taarifa ya kwa pale nyumbani.
Na kule shangazi usikii, maana kidogo kuna kipori kule.
Hebu nivue hili buibui langu bwana.
Shangazi ndo uteke chochote.
Sitaki kitu mwanangu. Sitaki kitu mwanangu wewe.
Basi
Nikitaka kitu nitakwambia. Sio mgeni.
shangazi usipate tabu eti tena. Usipate tabu shangazi. Nakwambia kwanza nalikae hapa. Shangazi leo imekuwa kheri wallahi.
Haya tena.
Tutakula jozi.
Kumezidi nini?
Jozi leo.
Ewe, manake unaona mimi nikija hapa.
Mimi nilikuwa ndo nishalale eti shangazi.
Ndo mimi sema nikuwahi. Nije kulipa siku ile ulonifunga ile.
Nakwambia shangazi, sijui nina maradhi gani siku hizi.
Basi. Haya.
Ya nini tena? Au kakuingia mdudu?
Sijui mdudu gani hasa huyu wallahi.
Aka.
Nilipomzaa Hamrani kumbe nilikwenda operation leo pananiwasha.
Basi unaona nshtoe.
Ndio yeye na mimi ndo nilikuwa nimesahau. Naona sababu ya nini shangazi mawingu. Ah, leo jozi shangazi.
Na leo nitalipa.
Eh? Leo.
Ninakwambia mimi nitakulipa kama siku nimekwenda nyumbani nasema oh, huyu bibi nakwambia kanifunga hivi. Lakini leo
Nilikuwa nakuibia shangazi mie. Manake kidogo nasinzia kidogo nikaona ngoje.
basi. Basi kumbe ndo maana basi leo hapa nakaa macho.
Leo.
Leo macho. Macho.
Tayari zako shangazi.
Ha? Leo hakuna taa nini hii hapa mwenzangu? Leo naona kuibiana.
Eh?
Huku hakuna taa na kwanza leo naona vizuri.
Shangazi unataka kuanza. Mimi kama huoni ndo zaidi nitakufunga ile mbaya. Hii shangazi zako. Zako. Cheza basi shangazi.
Aiwa.
Oje. Kasija kutafutia.
Wewe unazo turufu lakini sio kuibiana.
Mimi ninazo turufu ninazo. Mimi sikuibii. Lakini shangazi wallahi dume la seti unalowe. Dume la
Hatukwambia
manake shangazi dume la seti silioni.
hivyo hamna. Wewe tazama zako shanyamaza kimya.
Shanga analo zangu. Tayari shangazi. Na leo shangazi nitakuoa. Hakuna mtu anomwoa mkwewe, lakini mimi leo shangazi nitakuoa.
Oho.
Baada ya kukoa mwanangu nitakuoa mie leo.
Naona kama leo huwahi ntabiru leo.
Eh?
Leo ntabiru.
Shangazi bwana.
Ntabiru leo bibi.
Na wallahi nyumba hii saa zote mbovu. Ilo nzima mwenyewe kachukua sijui sasa hivi saa ngapi. Shangazi zako, shangazi zako. Sasa shangazi, hizi karata mimi zishanchapukia. Naona leo tutacheza mpaka saa 7 usiku hizi, lakini sasa mimi nina safari kidogo.
Haya wapi?
Nataka kuenda. Nataka kwenda hapo kwa jirani hapo. Na jirani yangu hapo, mamangu kanambia saa yote shida, raha, tabu, mashaka, nende huko.
Mbali na maana je?
Ah, si mbali hapo kwa jirani, nyumba ya pili tu hapo. Baada hii ya pili nina shida, si nilikwambia kwani shangazi kama na harusi ya mdogo wangu?
Ile lomla siku zile kumbe karibu
Sasa kiko kiko kidana nacho yo jirani huyo cha kirungu. Sasa design ile huyo ndugu yangu kanambia ndo unakitaka. Kwa hivyo nikakichukua nje kulala nacho hapa asubuhi nende nacho kwa Sonara nikakifanyishe kile.
Vijana mna mambo vidani vya kirungu.
Ndo kizuri tu shangazi kirungu.
Haya. Haya, nenda basi uwahi pesi.
Ndo nakwambia zimenichapukia.
Nenda kwanza bibi. Weka hapo hapo lakini nenda haraka kabla.
Lakini shangazi sijanitizamia mwenyewe. Maana shangazi ukiona unasubiriwa kufungwa.
Nitakutizamia vipi? Sina ulalamishi huo bwana.
Shangazi usisinzie.
Lakini nao usichelewe.
Ame sichelewi shangazi.
Upesi upesi.
Ngoja niweke alama. Hapa sasa ukija ukifanya nywi nishajua. Shangazi mara moja tu eh. Haya.
Haya. Na hizi karata mwenzangu za siku hizi. Na tangu saa zile nazitizama tu. Haya. Ndo karata aina gani hizi jamani? Kila siku design hazishi. Leo design hii, kesho hii. Watu wazima tutaona mambo.
Mimi nilipoona ile kanzu tena nikashtuka ya hazurungi rangi ile nikajua rangi yake ile ile.
Basi na nakwambia vita vikubwa, lakini yule bwana
Ah, umemweza. Eh?
na ile najitahidi, manake ile kuazima kitu namwambia kwa jirani, ufunguo kwa jirani,
Ndio. Maana si rahisi tena kujua hata akija akiambiwa, hata akiambiwa hatofahamu.
hawezi kujua. Lakini wallahi mimi unaniua haki nabii, manake uko katika kalbi.
Eh bwana.
Sasa basi wallahi nimeamua kitu kimoja, ingelikuwa manake nataka moyo uamue kama uko tayari mimi nikuoe, mimi naweza kumwacha yule njiwa manake.
Ah, mimi niko tayari. Eh? Nani? Huku? Nani?
Jirani.
Mtume. Mbona usiku?
Ndio.
Salama lakini.
Salama, nifungulie mbele.
He? Jirani sina la kukwambia. Maana mimi humu ninamokaa, ninakaa na vijana. Kwa vile wakitoka mimi mlango wa mbele waufunge.
Basi nifungulie mlango wa nyuma.
Tume bahati mbaya jirani we. Huo wa nyuma pia. Eh? Eh.
Basi dirishani nifungulie.
Nitakuja kwako dirishani basi.
Sawa.
Lakini salama?
Salama.
Au nivalie japo kwa juu niparamie?
Au usishughulike.
Mie kwa weye.
Ndio najua, lakini usishughulike.
Haya.
Fungua kidogo tu.
Jirani, mbona shughulisha?
Na usishughulike.
Unasemaje kwani?
Awe chungulia dirishani.
Ah, unataka nini kwani jirani?
Wewe sogea tu nitakwambia ukifika.
Haya.
Usiwe na wasiwasi we jirani, fungua dirisha.
Haya. Haya, unasema
Semaje? Nina kijisafari changu.
hivi sasa hivi?
Kwa hivyo ninataka kile kidani chako cha kirungu niazime. Kwa hivyo nimeona nije nichukue sasa hivi.
Mbona jirani, mbona usiku?
Ndio, nitakwambia we nipe tu.
Si bora kesho asubuhi basi jirani.
We nipe tu, ukishanipa nitakwambia.
Haya, subiri kidogo.
Haya.
Haya, hebu niambie.
Tayari eh? Sasa ngojee kwanza.
Mbona siku nimekwambia kama usiku huja asubuhi.
Naona kuna mstaarabu mmoja akapita na Vespa akantia wasiwasi.
Usiku ati hujirani, ala.
Kwa hivyo subiri kidogo. Namuona huyu ananyemelea nyemelea pembeni.
Haya, niambie. Lakini si mwizi.
Sasa si mwizi.
Haya.
Sasa nina kijisafari changu nataka kumkomoa mtu, kila kitu tayari. Asmini kilua nishatunga vikuba navo. Nishajipura kila kitu hapo niko nanukia kama jini. Kwa vile lakini nilikuwa na wasiwasi kutoka hivyo. Sasa hey, hawatofikiria shetani na mimi ndo shetani mwenza wao. Lakini nikasema nimepungukiwa na kidani, nikasema ninakwenda.
Ah, una wasiwasi wapi? Cheusi cheusi dawa bwana, tunachokitia kinakupendeza au sio?
Ndio hivyo nikasema ninakwenda kwa jirani nikachukue kitu sasa hivi.
Hapa umefika jirani. Na hiyo kama ni riziki tu jirani.
Kwa hivyo ninakwenda kumkomoa mtu, lakini usishughulike.
Haya, haya.
Sawa?
Haya, tuonane asubuhi basi.
Okay. Asante, karibu au kwa heri.
Haya, asante. Ah, karibu jirani. Nawe. Ah. Pole.
Sasa mtu kashakwambia anakwenda pahali kukomoa, ya nini umempa kidani?
Kwani kenda kukomoa wewe?
Sasa si ndio unamsikia kaenda kukomoa, kaenda kumkomoa nani?
Kenda mkomoa mtu, sasa tunakuwa tunaamba mashughulini, maulidini. Kwani mimi juzi ndio hukuniona?
Mtu anapokuambia ananukia udi, mimi siwezi kukaa bwana.
Juzi, hebu ngoja kwanza, hebu subiri.
Sasa mimi moyo wangu lakini ushakuwa una ule.
Lakini huendi kukomolewa weye. Hebu usipige kelele watu nje utasikia, mtu sauti yako anaijua, hebu tulia kwanza. Kwani kumezidi nini?
Mimi siwezi kukaa sasa hivi.
Kwani hakujaharibika nini? Hapo ulipo sasa na bwana harusi ndani ya fungati. Kwani kumezidi nini?
Mimi sitaki mambo ya kufunga.
Ah, babu.
Haiwezekani kwa sababu sasa mimi lazima nende nyumbani.
Basi nenda. Ah.
Mimi sasa lazima nende nyumbani.
Nenda, nenda. Na ninakwambiaje kama utatoka humu ndani mwangu hii leo. Iwe ndo mwanzo, iwe ndo mwisho. Sina ndoa, sina nini.
Lakini we na we, sio habari ya ndoa, hiyo habari ya ndoa achilia mbali.
Sasa niambia mwenyewe basi sitaki tena.
Lakini sasa ikishasema anakwenda pahali.
Sitaki, sitaki. Basi.
Sasa hutaki vipi, hatufahamiani.
We nenda, nenda bwana, nenda. Nenda. Maana wewe kukomolewa wewe ati. Yeye kasema anaenda mkomoa mtu.
Sasa anakwenda kumkomoa nani? Na wewe kakwambia mwanzo anakwenda kukomoa, na wewe usingempa kile kidani wewe.
Sasa kwani unajua anakwenda kumkomoa? Ala, lakini ndo jirani yangu ati. Na mimi na jirani ndo jirani. Mimi juzi kama alivyonipura juzi, umeniona uliponipura kabisa.
Na mimi ndo nimemwambia.
Watoto huyu ndio tuasikie na bibi kanzu ya nani?
Na mimi ndo nishamwambia narudi asubuhi. Mimi akili yangu haifanyi kazi bwana.
Sasa tena ifanye, kwani kuna wasiwasi wa nini? Na mimi nipo. Badala yeye mie.
Nakuja mbio. Niliona jitu si limekaa kama kima pale kipembeni, lakini
Basi ndo hayo mimi nataka kukwambia huku hatari siku.
mapema shangazi hichi.
Hebu.
Vipi?
Na hilo rungu lenyewe naona linameremeta huku wala jamani.
Ndo zuri shangazi eti. Ehe.
Kumbe zuri.
Mimi kiona kizuri shangazi, wewe unaona jechi?
Kizuri hata mimi kipenda.
Umekipenda?
Na kikila rangi kinaleta.
Basi hiki. Kinang'ara kila rangi, basi yeye ndo kapenda na yeye iwe hivi.
Ala, kumbe.
Kaambia haya, kwa hivyo hapa tena kesho tukijaliwa shangazi.
Unakipeleka tena.
Nakipeleka natoka nacho.
Naona lilivyokaa hilo.
Akija mume wangu tu anjue. Haya, sasa shangazi, hukuzitizama.
Nimekwambia mimi sizitizami mwenzangu, za zangu zinanitosha.
Naona
Tumalize malize bwana.
ushachoka shangazi tena.
Mimi nataka kwenda zangu kulala.
Haya.
Naona time zenyewe ishakuwa.
Kweli shangazi, kweli. Inakuanguka? Mmekujua mimi utasinzia.
Nasinzia.
Kwa hivyo shangazi, sasa hivi tuenze tukajipumzishe.
Bora bwana, bora.
Kazi hii tukijaliwa kesho kabla kuondoka tutaifanya.
Aya.
Buibui langu mwanangu sije kalisahau.
Ah, silisahau.
Haya twende.
Shangazi nakwambia na we ulikuwa na wasiwasi pale au vipi?
Mimi nakwambia tutini hoi na sinzi.
Nitachelewa. Ingia nani huko chumbani kwangu? Sisikia tahodi. Sabah kheri bwana. Sabah kheri bwana. Usemi.
Niseme kwani ndo si ndo nishaitikia? Hata niseme vipi?
Sauti naona imekukauka.
Mimi nasema bora nikuache bwana.
Mara hii
Bora nikuache bwana.
imezidi nini?
Manake ndo sifahamu mambo haya yanakwenda vipi.
Ah, ikiwa umeamua kuniacha niache.
Basi bora. Manake imekuwa hapa fami. Wewe ulikwenda wapi jana?
Hiyo mi? Ah, mi sijaenda pahala.
Ulienda pahala vipi?
Mi sijaenda pahala popote.
Ala.
Kwani wewe unaona nimeondoka mi?
Ndo nakuuliza umekwenda wapi jana?
Mi sijaondoka bwana. Niko hapa hapa.
Hicho hiki kikufu hiki kimetoka wapi kikufu?
Hichi kikufu changu mwenye
Mbona mimi sina habari nacho? Kikufu hicho umekinunua wapi?
kila siku nakiona, nimekinunua hapo kwa Sonara kwa mzee Hassan.
Ala. Utaniambia ulipokipata kikufu hicho?
Ah, sikwambii si changu mwenyewe.
Utaniambia ulipokwenda jana au niambie?
Sikwambii maana sina.
Tulia sasa hivi.
Tatulia mimi, utatulia we.
Niambie, utaniambia, niambia ulikokwenda jana.
Kuna nunua ya mahakama upate jela hai.
Ala, manake ndio unakaa hivyo nikuchape, basi geuka, geuka, geuka. Si mimi sitakupiga wala hutonifungisha, lakini utataja sasa hivi ulipokwenda. Kama unashindana na mie, utanambia umekwenda wapi, ukikufu umekipata yote utasema.
Na wewe utaniambia hivyo hivyo ulikokwenda.
Mimi nimekwenda dhikirini, nende wapi mimi?
Tangu hapo ati ninajua kwa mko fikiri si ndio shehe mkubwa wewe kisisina. Utaniambia. Joto moja kwa moja bwana wewe nakwambia umekwenda wapi ume. Ah, kweli mtu lake halioni.
Pita, pita, pita.
Allah akbar, Allah.
Pita, pita.
Hodi, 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 hodi.
Karibu.
Nimeamua kusoma Halal Badiri, katengeneze moto. Shekhe, kaa, pita, pita.
Hivi sasa hivi.
Sasa hivi.
Allah, subhanallah. Allah.
Shikamoo bwana.
Marhaba mama. Hey, Allah.
Ngoja, ngoja shekhe, simama, simama.
Hewa, ahsante.
Simama, takutandikia msala.
Ahsante, ahsante.
Ili zulia linunua zamani. Kaa hapa. Atanambia, atasema.
Ya Allah.
Unatania mie wewe eh? He.
Usinitishe na kwa halal badiri tu niko tayari huu moto.
Allah, Allah.
Kaa.
Alhamdulillah Rabbil alamin.
Sasa shekhe, lete huko.
Naam.
Usije ukawangukia.
Kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa, tia ubani. Ubani huu. Shekhe, kama nilivyokuambia, wala hakuna maskhara.
Naam, naam. Naam.
Unaisoma kweli kweli, tujue mbivu na mbichi.
Naam. Na mimi ninasema halal badili si maskhara.
Atie ubani. Naam.
Juzi nilisoma moja, waliibiana huko. Yule aliyokuiba kaenda kazificha chini ya mbuyu, basi uliwaka mbuyu. Kwa hiyo maskhara sitaki.
Inshallah, na mimi sina maskhara.
Nuieni.
Unanuia ubani, unasema jana umekwenda pahali gani? Ikiwa hukwenda pahali, wewe na badiria hiwe kinga yetu. Kama umekwenda pahali, wewe na mashekhe halal badiri. Tia ubani.
Shehe mie tu peke yangu au na yeye akisha atanuia.
Wakunuia kwa wote.
Nsinuia mimi niogope kitu gani?
Ah, manake siwe mie alafu tena yeye.
Al-Fatiha.
Amina.
Tia.
Niseme vipi?
Tia, mie chukua ubani.
Haya. Bismillah.
Mimi njiwa binti ya Mrani, tia.
Mimi Njiwa binti Hamrani.
Kama nimekwenda pahali,
Kama mume wangu ananisingizia mimi nimeondoka nimekwenda pahali, basi halal badiri inidhuru
ujambo habari ya kusingizia unaambiwa useme.
Mwache aseme, mwache aseme.
kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nipapatike kama kuku wa muhanga. La, ananisingizia apapatike mwenyewe,
Mpapatike mimi kuhusu nini? Upapatike wewe.
kama yeye ndo ananifanya kinyume.
Mpapatike mimi imehusu nini? Upapatike wewe.
Haya, mimi ndo nishanuia, nimenuia kimbele mbele kama
Unanuia kinyume nyume kibele mbele. Hivyo ndo watu wanavyonuia.
Haya, nuia baba, nuia.
alivyoniambia.
Wewe sema ulikokwenda tu, wewe utataja tu ulikokwenda.
Haya haya jamani, vipi?
Shikamoo.
Shikamoo wewe.
Naam. Karibu, karibu.
Haya, ilikuwaje?
Allahu akbar.
Salama tu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Nataka kujua maanake wewe tangu saa hizo nakusikia tu una nani huyu mwenzio.
Nasema mimi
Mambo ya albadiri, mambo ya nini sasa ndo vipi?
ataje alikokwenda. Kenda wapi?
Ende wapi? Ende wapi?
Kenda hakutoka usiku.
Hapa shangazi, huyu bwana
Hakutoka, ngoja, ngoja.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ngojea. Huyu hakutoka isipokuwa alitoka mara moja kenda kwa nani sijui anaitwa kwa jirani sijui kenda kwa zima mkufu.
natulia kwa jirani ndio.
Tena katoka kenda hapa kisha karudi hapa.
Halafu kalala wapi?
Kalala humu na mimi similala humu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ala.
Hala vipi?
Hala albadili si maskhara, msafani maskhara.
Shekhe nenda zako, shekhe nenda zako, tutazungumza.
Asiende zake aisome, ende zake vipi tena?
Hapasomwi, hapasomwi, hapasomwi.
Aisome na yeye anuie.
Shangazi atasawazisha. Shangazi nenda zako.
Anuie
Nenda zako.
Ngoja shangazi, ngoja
shangazi, wewe ndio
La hawla
shangazi. Ndio,
ulokuwepo hapa
la
ndio, basi.
unajua.
hawla wala quwwata.
Basi
Basi anuie shangazi.
La hawla wala quwwata illa billah.
ngoja tusiwape watu faida.
Haya.
La hawla wala quwwata.
Ngojea, ngojea.
Nenda shekhe.
He wallah ahsante.
Tutaonana.
Maana kajigeuza pweza kuvutia wenziwe mawe.
He wallah. Ahsante.
Mimi nitakuja, tutaonana
Basi, basi.
Inshallah ahsante.
barazani. Ningoje pale pale barazani.
He wallah ahsante.
Jamani, imekuwa balaa moto mmoja.
Tutakwenda. Tutaonana eh?
Imekuwa huko tena mizikiri hii, mizikiri gani?
Nisubiri.
Hebu
Yatamaliza.
Sijui
njoo kaa hapa.
Naam.
shangazi zikiri gani.
Njoo kaa.
Nasema haya, shangazi mimi sitaki.
Haya na wewe njoo, njoo. Njoo kwanza.
Shangazi mimi nakwambia sitaki.
Njoo.
Shangazi kakupe.
Sasa unaniulia mtu.
Mimi wala hapa sikai, sitaki,
Sasa
Ngojea kwanza, ngojea kwanza.
hapa sikai. Sikai.
unaniulia mtu.
Ngojea.
Balaa tu namna hii.
Hebu
Wewe.
Mimi sikai.
Wewe.
Nakwenda kuchukua mizigo yangu, sitaki kwamba chochote.
nani? Na mimi
Na mimi sikai.
Nenda.
Nakwenda
unaona mwanangu, unaona?
Nenda kachukua mizigo yako. Nenda potelea mbali. Wewe kunibabaisha mimi.
Unaona mwanangu ataka kuniua.
Wewe unanibabaisha mimi? Unataka kuniulia shangazi langu? Huyu nazimu huyu.
Na wewe kwani unamweleza maneno sasa?
Mimi sijui mambo yalikuwaje. Mimi na wasiwasi kama alitoka. Lakini sasa ndio mimi hapo sikujua.
Alitoka ende wapi? Basi ngojea hapa tutajua mbichi au mbivu. Mbona hivyo jamani?
Babaisha hapa bwana. Mimi nasema katoka.
Mnataka kuniua? Kuja huku kwangu leo ndo kumekuwa mnanipaka matope kama hivi aibu.
Basi atakwisha.
Haya, hebu njoo hapa kwanza.
shangazi, ninasema mimi sasa natoka.
Unieleze. Pita, pita. Njoo kwanza nieleze vizuri hapa.
Haya.
Nikusikie. Haya, hiyo toka yako naambia. Nakwambia sisi roho
Utoke uende wapi kwani umeachwa?
Natoka ninakwenda zangu shangazi.
naenda mbio.
Hapa
Haya.
Mume
hukuachwa lakini.
Hebu ngoja.
wangu hapa kaniaga, anakwenda
Sasa
Hala.
zikirini na maulidi, nguo zote nikamvisha mie, kila kitu nikamtengeneza mie hapa shangazi. Na mimi hapa tumelala mimi na wewe shangazi.
Ndio.
tena sikwenda maulidini.
Umesikia? Uliniona kutoka? Uliniona kutoka nkenda safari na nimetoka kwa ruhusa ya nani?
Hata yangu.
Yako wewe.
Naam.
Basi ninakwambia kurudi hapa kila ninalomfanya bwana kila kitu anankaripia kwa vile ananambia mimi ataniacha shangazi. Mimi hatoniacha. Mimi hatoniacha.
Na mimi ndo ninakuomba msiachane.
Na
Msiachane.
Isipokuwa umesikia?
mimi sina azima kukwacha. Mimi sina azima kukwacha.
Hapa pana mashoga na majirani.
Wabaya.
Shoga huyu mimi simtaki, shoga huyu mimi hivi, jirani wako huyu, rafiki yako huyu, nani yako huyu. Kwa hivyo talaka yangu sikanambia kila kitu nende kwa jirani. Cha asubuhi nikiwa sina, nazi nikiwa sina, chumvi nikiwa sina, kanzu akiwa hana, asumini akiwa hana, aje achukue kwangu. Na mimi sina, nikachukue kwako. Basi talaka yangu akampe jirani. Huyu.
Talaka nkampe jirani imekuhusu nini?
Umesikia shangazi?
Talaka nkampe jirani, talaka nkampe jirani.
Nisingetoka hapa kwa amri yako.
Mimi sijakwacha, utaondoka.
Talaka yangu shangazi, bwana huyu akampe jirani.
Mwanangu.
Akampe nani? Na huu mkufu huu nampa, unaona huu warungu. Akampe
Kwani huu?
Sasa unanipa mimi kwa sababu ya kitu gani?
jirani kwa sababu huu mkufu nilipokwenda kuuchukua uchukue.
Hebu.
Huu nilipokwenda uchukua yumo ndani, shangazi mpe mwanao, akampe jirani.
Hebu mimi najua
Kila kitu changu akakuweke kwa jirani, mimi nitatoka nende kwa jirani nende nikachukue
Tena tajua mwenyewe baba.
huwezi kutoka hapa, huwezi kutoka hapa, huwezi ukamate.
vitu vyangu. Talaka nikachukua kwa jirani na kila kitu nikachukua kwa jirani.
Haya imekwisha, lakini hutoki hapa, hutoki, wallahi lazima hutoki.
Lakini hapa sichukui. Na hapa nitatoka. Hapa nitatoka.
Mimi nakwambia hutoki, hutoki hapa.
Jamani.
Hapa
Mzuie shangazi huyu, hutoki.
Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza.
Mwachie haya, toka, nenda zako, toka, nenda zako, toka, nenda zako.
Kumbe hata wewe kumbe pia huu umuwezi kushika.
Ah, sasa simwezi vipi weke shahamaki?
Umuwezi ni nao unataka kuniangu. Alafu unaniambia nimkamate. Wewe mwenyewe huwezi pia.
Ye mtu sikesha hamaki, mimi nitamweza.
Sasa hamaki vipi sasa? Wewe ndio unamhamakisha.
Sasa hicho
Sasa na wewe ninavyokuambia, haya mambo ulionifanyia mimi hapa, basi haki ya Mungu na mtume kumwambia baba yako. Mimi si ndo kakaangu, basi nenda kumueleza aibu ulionitia mimi wewe. Basi tutaona nako, ngoja akachukue buibui langu. Basi ninakwambia mimi naenda zangu.
buibui kalichukua nani?
Wewe sikalifungia.
Basi nitalileta mimi huko. Na umkufu vipi? Shangazi, shangazi mkufu njoo kapeleke.
Ya Kiswahili bwana siku zote. Mama.
Mbona kusikia saa peke yako?
Alo, naona zamani, tizama. Unaona mamba anakula begi. Nini habari?
Awe na nzuri.
Salama baba nyumbani. Sasa pale mimi nimekwambia siwezi kuzungumza naye kwa sababu yuko yule nani Bikazija.
Salama.
Na Bikazija bwana mbea yake ya, manake ndio hujiweka kimbelembele kama mgongo wa pua. Yeye amemhusuni mambo yangu. Mimi ananifuata fuata nini kwani yule Kazija?
Ndio mama hata sina raha saa tena kusema la haki.
Ah. Haya ni habari. Sasa ulitaka kuniambia nini?
Nzuri. Mimi nakwambia mimi hapo mtaani naona la sina raha kwa lilo tokezea.
Yepi?
Nikitoka, hehe, jirani. Nikirudi ile nikataka kwenda kumwaga maji basi mpaka nichungulie nje. Kwa hiyo uamuzi wangu mmoja nimeamua uamuzi mmoja tu mpaka sasa hivi.
Sasa wewe nakushughulisha nini? Tuachane. Basi all right.
Mimi sikuja kwamba tuachane. Moja kushauri kwamba bora unioe.
Mambo ya kuoana tena. Harusi hiyo kushafikiri?
Mimi nishafikiri.
Halafu nkisha kukuoa mimi nikae wapi katika mipango yako?
Nitakaa kwako kwa vyumba vitatu vile ndani ya nyumba.
Ai wallah hilo. Manake sio tena ndo nakuoa nkaja nkakaa kwako. Ho. Manake huyo mwenzako huko njiwa ndo ananichagiza shuruti niwe nakaa kwake tu. Kwa mie siwezi. Sasa kama hivyo uko tayari, ukewenza utauweza.
Mimi nitauweza.
Kwa sababu nakujua mkali. Nakujua mkali.
Jina tu ilo mkasi. Sina lolote.
Mkasi jana pale tumezungumzani hata ukanipiga kofi. Na mimi mambo ya au za una nini?
Ala sikutaka kucheka la mahaba tu lile nacheka.
Mtume. Nataka kuanguka hunini jamani.
Hujiwezi ati.
No. Sasa kitu kimoja, harusi itakuweko, lakini mimi na mtihani mmoja wa pesa, fedha ya kukuolea, pesa za mahari.
Haya. Upi?
Mimi kama maana ndo tunayapanga. Wapangaji ndo sisi, maana kujua we mjane unayo amri ya kusema kitu. Mimi naweza kukuoa labda kwa shilingi kama labda 10,000.
10,000 kwa mjane?
Oh, hey. Nimechoka miguu yote na nini nakwambia. Leo wallahi kidumba kikile ingelikuwa kama si mke wa mtu, kwa vile kilivyochapuka nakwambia kimeenea mashangingi, kingenijua mie leo nani. Lakini kisu kimechota mfupa.
Njiwa. Njiwa nakuita wewe ndo kwa usikii.
Nilikuwa sijasikia dada.
Usiitie babaifu humu ndani eh. Nakwambia kabisa unatoka wapi?
Kanuna natoka.
Unatoka wapi? Basi nibuja hivyo. Unatoka wapi?
Dada nitafuta shari nitaenda kusemea kwa baba.
Wala nenda kaseme nenda. Kwa nini baba ninamuogopa? Humu ndani unakaa kwa dhamana ati maana yake nini? Unatoka wapi? Unatoka shughuli kakuarifu nani?
Natoka Kidumbakini dada, Kidumbakini.
Nani alokuarifu shughuli hiyo wewe?
Alipokuja Bi Marijani hapa mimi tena nikaona we ndo mtu wenyewe umeshughulika, nikaona bora nikwendee mie.
Haya. Unaendea wewe kwa mwenyewe sina miguu, mbona si kwenda?
Nimeona hali yako sio nzuri
Hali yangu si nzuri na mwanane ni mimba si maradhi eti. Eh?
dada, nafikiri hiyo mimba yako safari hii nisogee
Nakwambia vipi? Mie hapa uhame uende zako kwako kwa mumeo sitaki. Maana wewe utanitia kitunguu cha pua, mie sitaki humu ndani. Maana yake nini?
sendi basi na mie sendi
Na leo kaja mumeo nakwambia utakwenda zako.
Hello.
sendi chochote na mie.
Ole. Ole.
Hiyo mimba yako safari hii naona,
Utakwenda, utakwenda hiari yako, lakini utakwenda.
Ole ole.
hiyo mimba yako safari naona
Vipi?
Sijui.
utanichukia. Karibu
Yes sister, Sakari.
Abeza kuto be sahe salama tu.
Vipi? Mbona mgomvi?
Ah, si ugomvi, nilikuwa namfahamisha kitu tu.
Anaona basi mfahamishane kwa siasa.
Ah.
Nini habari?
Ah, salama tu.
Hapa jirani yenu anaolewa nani?
Ah, yule mtoto wa Bi Marijani.
Basi kidumbaki lakini nikasema hapa kinihusu kimevuma mashikioni nikachungulia kidogo lakini Je, salama?
Eh? Na mimi nimeari eh? Ah, roho ina utu uzima bwana. Na mimi nimearifiwa lakini kutoka na hali yangu ngana sasa kwenda kutapika mbele za watu bure.
Ala mlialikwa? Haya, haya inshallah sana.
Ah, niko huko basi.
Haya ni habari? Nini?
basi dada.
Anakutolea maneno? Sasa unayataka mwenyewe, mimi si nimekwambia twende nyumbani.
Anatolea maneno maneno, anaambia maneno.
Kwani kwa nini kasa utaki? Mimi nakwambia twenzetu nyumbani. Sasa
Mashelisheli siku ya zoea lazima nikayapike mashelisheli sitaki.
na usile mashelisheli ule nini?
Hodi.
Huko.
Hodi.
Nyumba hii.
Hodi.
Haya karibu.
Nyumba
Tuana.
Hodi tena.
kubwa.
Ala, yes kama shangazi.
Eh?
Ala hatukujua.
Vipi?
Cheche shangazi.
Ala.
Eche, ya jambo.
Je salama.
Hatujua tumefikiri watoto.
Mie.
Je salama.
Salama.
Na katika
Haya vipi bwana haya? Nimepita kwako hupo. Eh? Na kuna zawadi yako machungwa ndijani yako kwako nimekuwekea kwa nimepita.
naam.
Unasikia?
Ndio.
Haya vipi?
Katika
Na mwana yu bibi yupo hapa.
mimi kila nikimwambia aondoke turudi hataki.
Isijekuwa wewe manake wewe unaona kuwa babako hayupo, ndio unanichagiza mimi shangazi yako.
Wallahi la Sister, sister,
Labeka.
Eti kweli mamangu.
njoo.
Shangazi nakwambia nakazoea. Hajaniambia hata siku moja.
Mmezoea nini? Mimi siku zote nakwambia twende nyumbani hutaki.
Haya, unaona haya?
Siku zote usinzulie. Sasa
Labeka.
Ah, vipi mama, jambo?
wewe na wewe umezoea, wewe kila ukimwona
Salama. Habari za siku, habari za nyumbani.
Mzima mamangu? Salama, salama tu wewe.
Jamaa zote hawajambo.
Hajambo.
Eh? Hatuonane jamani.
Birika.
Ah, salama lakini.
Salama.
Haya.
nakwambiaje shemegi?
Ah.
Kila akimwona shangazi mishuti antie dosari njiwa. Sababu sijui. Leo mimi huwa namwambiaje kila tukija hapa? Usimfichie, sema kweli yako, namwambia nini?
Ah, simfichie shemegi, mimi kusema ule ukweli sasa.
Namwambiaje?
Ende zake nyumbani.
Haya.
Na mimi shemegi nikwambia ule ukweli, hapa alipotukuta tunatoleana maneno. Sio kama mimi namsikia maana anasema mashelisheli si kitu gani? Mashelisheli mwenye kuchemsha ninaweza, lakini namwambia ende zake kwake.
Dada nawe tena?
Ah, sio tena.
Hebu nyamaza kwanza tuyasikie hayo maneno.
Unasikia?
Au nababaisha tena.
Namwambia ende zake kwake. Ndio nilikuwa namwambia kama pale posema mnagombana hatugombani, namwambia bibi ende zako kwako.
Barabara. Basi leo
Humu ndani mimi sitaki uende zako. Maana mimi kwa nilifanya neno la makosa nitakuwa mimi ndo mbaya, uende zako kwako.
kweli kweli leo itajulikana mbivu na mbichi. Nenda sister.
Kwa nini we hutaki kwenda kwako?
Shangazi nitakuja.
Mimi naenda zangu jikoni.
Kila siku ndo maneno ndo hayo hayo. Mara kasema we hutaki.
Haya dada.
Leo uko wewe na yeye, mara nababaisha huko.
Mimi niko huku kwako jamani.
Haya haya, asante.
Mgeni subiri subiri, tunatengeza tengeza.
Haya haya, lakini tena ukazi.
Shangazi, ukweli umeupata. Unapokwenda kwa fadha huko, dadake ndo anokaa naye. Mimi sina tunu ya kumzulia huyu, manake sipati kitu. Lakini leo wewe nenda zako na utajua kweli na mbichi. Huko huko utapata habari.
Haya, maana mimi babako pia analeta anapiga simu, kwa nini hajarudi? Kwa nini hajarudi?
Sijui mwenyewe, kila siku nakuja hapa nikirudi tu napiga ripoti hapa.
Sasa na wewe usimhangaishe mwenzio.
Shangazi nitakuja lakini tena
Kwa sababu tena kaona huyu tunampenda sana, tena ndo unataka kumchokoroka nini?
Anaoa, anasema yeye ndo kanioa.
Ah, basi urudi.
Si ndo nije hapa?
Kwa herini mimi.
Shangazi nitakuja. Haya shangazi.
Kwa herini.
Haya.
Jamani huko kwa herini eh.
Shangazi pita hapo kwa Bi Fatma mwenye miguu mizito, mwambie Yasmina niwekee kidogo.
Haya.
Haya. Sasa umemsikia shangazi yule. Umenifahamu? Kwa hivyo nasema leo tunaamua moja wapo. Unakuja nyumbani au huji nyumbani? Nataka kujua.
Sijakufahamu nini unasema.
Nakwambia vipi, nataka urudi nyumbani. Kama hutaki kurudi nyumbani nijue mimi katoa kuchukua. Maana mimi wewe sikuogopi.
Mimi ndo ninakuogopa.
Sijui kazi kwako, lakini ndo nakwambia amua moja wapo. Unakuja nyumbani nijue, huji nyumbani nijue. Na mimi nataka jawabu 1, 2, 3, 4, 5.
Sikiliza mume wangu ninavyokuambia.
Nataka unijibu 6 na kusikiliza 7.
Nitakujibu. Nasemaje? Mimi sitaki kuhesabiwa vidole maana unipigia ramli.
Ehe. Haya, unataka vipi?
Mimi jambo ninalolitaka. Wewe unasema mimi nirudi nyumbani, mimi sikukataa kurudi nyumbani, nitarudi kwa sababu vifaa vyangu vingi mwenyewe vinaharibika.
Wallah, lakini
Lakini basi ninavyotaka mimi, kama wewe unataka mimi nirudi nyumbani, roho yako iwe radhi na mimi yangu iwe radhi, kina maana yake niwe nimekinai katika nafsi yangu. Ukamuoe jirani.
Eh?
Ukamuoe jirani.
Mkamuoe jirani vipi?
Ukamuoe awe ndani. Kwa sababu ndo nitapokinai ile mambo ya kuagwa, leo nimekwenda wapi, leo nimekwenda wapi, leo nimefanya hivi, leo itakuwa imeondoka. Na uhakika nishafikiri, nishawaza, nishafanya kila kitu.
Kushafikiri uwili utaweza au nikae kwake anioe naye?
Utatu na huu nne.
Ala, nkisha kumuoa aje nyumbani, we huna matatizo.
Aje nyumbani.
Basi vizuri.
Kheri inshallah.
Kama kushamua vizuri, ikiwa kushamua vizuri basi yamekwisha.
Mimi hivyo ndo nilivyoamua.
Kwa hivyo mimi naiandaa harusi sasa, nakwambia tusije tukazozana, kwa sababu una mdomo mrefu wewe, itakuja kuwa uvimbishe mashavu kama vile mpiga beni, siyawezi ya mpiga tarumbeta au nini. Kama kushamua mie nitamuoa, nitamuoa.
Mimi nishaamua.
Sasa unisaidie kitu kimoja, nimepungukiwa na pesa za mahari sina.
Kwani hapo mwanzo ulipokwenda nikusaidia mimi?
Hayo mimi zamani mimi nilikuwa ishanishia, kwani mimi nakwenda tena huko? Mimi nilikuwa ishanishia ati toka yamemalizika mimi wala hunisikii kwenda huko, lakini lazima nikamuoe, unisaidie pesa za mahari.
Ukamuoe mahari sikusaidii, utayavumbua mwenyewe. Maana mwanzo ulipokwenda mimi hukunambia wala hukuniaga.
Basi nakwenda zangu mimi
Ulikuwa unatoka hapa unasahau mpaka kanzu na kofia ninakupa njiani, unakwenda zikirini, kwenda maulidini, kwenda
sitaki mambo ya kutajwa dhikirini, sitaki dhikiri ishakwisha. Usirejeshe mambo kila mkija hapa na sitaki kutajwa mambo ya dhikiri tena, sitaki iwe basi.
nitakutaji.
Mzigo wako. Sister, mimi natoka huko.
Mzigo gani? Angalia Tundu. Dada. Dada.
Labeka. Eh?
Mwenzangu mzigo wako.
Wangu mie? Ha, unatoka wapi mara ile tena?
Sikaniletea mume wangu.
Basi wako wewe aje. Na mimi nakuonesha shilingi 200. Woi. Makubwa. Baba. Uzuri wa kanga usijue jina. Hebu sasa zimeandikwa nini?
Mimi sasa hivi sitaki jina, sitaki chochote.
Ah, bwana we.
Linanitosha hivyo hivyo. Maana kwa kusema ukweli mimi sikupenda wala sikufurahi. Kwa hivyo sikufurahika na kanga dada, sitofurahika na jina.
Nikupashe sasa. Anasema bure mnafedheheka, mwenyewe ameniweka. Upo? Eh. Bibi kuna kutosha sasa. Kwenye akili zangu mie ninavyodhani la hili jina la kanga kitoka nyumba ndugu yangu hicho.
Kitoka nyumba ulijuaje?
Mlijuaje vipi?
Ulijuaje dada na weye? Au dada mko shauri moja.
Sasa shirika moja.
Maana hapa juzi umeyaona alivyokuja shangazi naye mkapanga, ukanishababie na we dada.
Kisha Sasa chukua vipi? Lakini mwenzangu hicho ninachokuambia kitoka nyumba. Iche bwana na kana nakwenda kuoa.
Kashaga.
Wewe kwani siku zote unamwambia vipi hapo? Wakati mwingine mimi nakuwa hapo ukumbini nakusikia. Na kama nakwenda chumbani nakusikia moe jirani, moe basi leo kama lini au lini kanga leo ndo kakuletea hiyo. Hichi mwenzangu kisutu hicho. Ha.
Ami haniwezi kunibabaisha dada.
Hakubabaishi. Nakwambia vipi?
Kama ndio kaniletea kanga hizi.
Na haya ndugu yangu unayataka mwenyewe. Maana siku zote nakwambia nenda zako. Leo kweli mwanamume arudi kazini, apike, arudi kazini, afue, arudi kazini.
Si ndio kwenda nipikia wewe tena.
Basi mimi nakwambia vipi? Kama talaka kweli ushaachwa, nenda kwa jirani wako kachukue talaka ulete hapa. La mwisho hilo.
Ala.
Kama no ukachukue talaka.
Kama wewe dada ndo na wewe unataka kunibabaisha mimi kwa taarifa yako dada hanibabaishi wewe wala hanibabaishi yeye Mashaka wala hanibabaishi huyo mkasi wake sijui jirani gani sijui nibabaishe chochote.
Unababaika. Unababaika. Mbona unaniuliza kanga zani, unaniuliza sana hizo kanga?
Babaishi. Si nimekuonesha tu kwa dada ujue.
Unanionyesha kitu gani? Ah, umekwisha. Kwa heri.
Haya, maanishe. Kwani kitu gani? Mimi hanibabaishi chochote. Kwa hivi tu. Babaike na kitu angalau cha maana, babaike na harusi, harusi nini kwani? Wangapi wameolewa?
Ala. Ngoja ngoja, njoo bwana. Njoo. Habari, salama tu. Nina habari?
Salama.
Njoo bwana. Hamna breki nini bwana wewe?
Ah, bana magari mabovu haya.
Kili. Nakwambia vipi bwana kibonge?
Naam.
Skuta tengeneza hiyo.
Ah, nataka mpya rafiki yangu sijapata, ndio mambo yenyewe hayo.
Mimi nakwambia skuta utengeneze, midhali unapita njiani mwa watu bwana.
Ah, lakini hili unavyoliona kongwe halina matatizo yote ya bovu breki tayari, ile tayari kila kitu.
Basi kama hivyo sawa.
Halina tatizo. Zee tu.
Nini habari?
Salama.
Nilikuwa nakuja nyumbani na matatizo na sasa hivi nimekwama.
Ndio.
Wallahi lazim. Si unajua ile habari ya nani? Habari ya Njiwa, ule mkasa ulionifika na mkasi?
Pale ile habari ile.
Sasa Njiwa kahama kule nyumbani muda mrefu.
Yule kwani sile nabii hukumwacha?
Sijamwacha ati.
Ala, sasa kama vipi?
Sijamwacha, lakini kahama mwenyewe joto. Sasa leo nikamwendea.
Ndio.
Mnifahamu, tushapanga na anambia yeye hawezi kurudi nyumbani mpaka nimuoe mkasi.
Ala, kasema mwenyewe.
Huyo jirani wallahi kasema mwenyewe. Sasa mimi na huko nilipokuja na mkasi anasema mie naona aibu bwana, mie naona bora unioe. Kwa hivyo wote wanataka harusi. Sasa mimi nikaja nikamuuliza yule nani, nikamwambia mkasi, mimi sina pesa, unisaidie pesa. Basi mwenyewe akasema mimi nitakusaidia shilingi 5,000 cash.
Lakini na wewe mahari tuseme shilingi 25,000. Umeniona? Ziwe zote 30,000.
30.
Mie nikamwambia utatoa kweli na shilingi 5,000 keshanipa.
Kisha kupa. Ina maana yeye anataka.
Anapata suna ya Bi Khadija. Sasa nakwambia vipi bwana, hicho kifuko chako kiko wapi?
Ndio.
Upige pige bwana, uniazime shilingi 25,000 bwana.
Kifuko changu hichi hapa.
Naoa tu kisha kuoa.
Yake nimerudi kununua kitu sasa nini ile mashua ya babu yangu, ile mashua babu yangu ile matengenezo.
Umenunua nini? La, huna.
Nimetoa shilingi 100,000 jana. Jana nimetoa
Sasa nitapata wapi pesa? Basi sikiliza, basi nishakumbuka nina mpango mmoja. Hii siri yangu mimi na wewe, unifahamu?
Ala.
Unifahamu? Na kitu unakiona? Kidani. Hii gold hiyo, dhahabu hiyo. Umenifahamu?
Na hii sababu ya zamani.
Sasa hiyo ufanye kila mpango mie nipate shilingi 25,000.
Bas.
Basi ukipata 50, 60 wewe tena wewe
Ala. Wacha bwana, ina maana japo ikifika zidi.
mie sina matatizo. Mimi nataka 25,000 tu.
Sawa. Basi mambo yako yatakuwa mazuri.
Sawa sawa.
Hapana tatizo hapa.
Na harusi sasa mimi nitakuja kukufahamisha, lakini siku ya kuhamia nyumbani uwepo.
Sawa.
Uwepo.
Sawa.
Ndio hiyo tu, ndio habari hiyo tu bwana.
Basi hii bana, hii jioni mimi nitakuletea mpango.
Sasa unakipeleka wapi?
Kwa sababu nina jamaa
Unakipeleka wapi?
Si wewe si unasema kikauzwe?
Mimi nataka pesa tu.
Wewe unataka pesa tu ndio kitapatikana hii.
Mimi nataka pesa tu. Hata kama unazo.
Bana, katika dhahabu inayotafutwa hii bana, hii ndio dhahabu ya Zanzibar ya zamani, hii dhahabu ya zamani ya asili.
Ya zamani. Mimi hiki kitu ndio nimekipenda. Maana kipo kwa kizito.
Hapana tatizo, hapana.
Haya sawa.
Ina maana wewe uletewe 25 tu.
Mie tena na sikizidi unipe ati kama unapata 50 utanipa 25 tu bwana.
Sawa, basi okay.
Haya tutaonana au nikupe hiki? Haya.
Basi umu haki akipotei.
Kihifadhi pesa hizo bwana.
Hakipotei. Usiona wasiwasi wote hakipotei hapo.
Haya. Sawa, mimi sasa nakwenda zangu.
Sasa ina maana harusi itakuwa wiki ijayo.
Harusi wewe nakwambia nitakuja kukualika kupokea.
Au unangoja mambo haya?
Nikipata ndo sina pesa ati.
Sawa.
Haya.
Sawa, hapo tatizo.
Basi okay, tutaonana.
Okay.
Ndio hivyo bwana.
Haya.
Haya sana. Hodi wenyewe sister.
Odi Labeka.
Naam. Hebu pesa. Naam. Nimekuja kukwambia kama ndio nakwenda kuoa. Niitie dadako. Mwite dada.
Sister. Dada. Dada.
Labeka.
Naam. Okay.
Makubwa le.
Umefanya. Haya, nimekuja kukwambia tunakwenda zangu kuoa.
Salamu.
Sina wakati wa kukaa.
Ha?
Sina ukaji.
Vipi?
Ndio nakwenda kuoa, nakuja.
Shemeji. Ha? Ha? Mambo haya vipi? Ha?
Sasa njiwa,
Ndugu yangu. Umeona balaa hilo sasa hivi lilolitafuta?
umemuona lakini vile alivyokuja,
Nimemuona kama moja.
maanake kuliko vile alivyokuja kunioa mie. Dada, umemwona alivyovaa?
Nimemuona.
Kavaa nini leo?
Kanga na kanzu na koti.
Na siku alokuja nioa mie mahadhari hana, leo yamezidi.
Ndio. Njiwa, hebu jikaze. Mbona hivi lakini? Ha? Sasa mbona hivi? Hebu jikaze vile, hebu jikaze.
Dada, nipepee kidogo dada, naona joto, naona mapresha yamenipanda dada, naona dada kavivu nipepee.
Unaumwa nani? Huna joto ndugu yangu, wala huna maradhi ndugu yangu. Huo wivu, huo wivu. Karibu, karibu. Njiwa jikaze nyumbani muda wawili yetu.
Hodi ndani huko. Haya vipi?
Hata mama hayumo humu ndani. Sasa
Yamekuwaje jamani?
Nipepee dada,
nitakufanya nini lakini?
Vipi jamani, mbona hivi?
Anaumwa wivu.
Halo mwana nini? Ina maana hivi maradhi leo?
Ndio maradhi ndo shamkuta sasa hivi, hata cha kumfanya mie sina hapa.
vile vidonge vyangu dada viko
Mie hayo si maradhi ya kupewa vidonge, sasa baada ya maradhi na maradhi.
Sasa ilikuwaje hata ikaja hivi ikampata presha hivi?
Bibi we, kama mnavyoniambia mie, huyu mwanamke siku zote mimi ananiambia na bugdha.
Haya.
Nalomwambia humu ndani dada hunipendi kwa sababu ya wewe mjamzito, sijui kwa sababu ya kitu gani eh? Leo mwenzangu nikwambie nini bishoga? Mumewe kaja kavaa, sikwambii kitu, anakwenda kuoa.
kapiga mahadhari, nakwambia hajitambui, anang'ara kama farasi alivyochujwa.
Anang'ara, ananukia, mahaliudi
Aliudi
bibi ndo presha imepanda. Basi sasa itabidi niondoke, maana menilojia ndo atakuwa hayasemeki tena.
Atafanya yepi tena mengine mapya?
Kuna mengine mwenzangu mapya mapya ni kama shuka.
Lakini bibi ndo hali hiyo.
Hatudokoleja
Haambiliki.
tutajikaza.
Haambiliki, mtu wenyewe kifua hana au hebu tizama wewe unapokwenda mbio.
Nacho
Eh, ina maana yule bwana kaja kasema kwamba anakwenda kuoa.
na huko huko tunafanya kazi.
Anayaweza yule bwana anayekubeba majini kwa mgongo. Kwani kaenda kuoa?
Je,
Bibi hakwenda kuoa, kakudanganya.
haya ndio hivyo. Wewe unanipaparisha
Mchungu wa bure.
Eh?
roho.
Sasa bibi nkutoshe. Mashaka hakwenda kuoa leo. Mashaka keshaoa hivi sasa wiki nzima keshaoa shoga.
Alhamdulillah. Ya Rasulullah.
Hebu kwanza. Aibu watu watakuja kusifia mbona hivi binjiwa.
Sasa nikutoka nimetiliwa mbona hivi?
Eh? Naona masubiani ya maruhani yatakuja sasa hivi hapa kwa hali hii.
Mbona hebu jikaze kaze.
Sasa sijakumalizia, ushakuwa tayari. Sasa ningekumalizia ingekuwaje?
Niambie tu.
Na leo jirani anakwenda nyumbani kwako na mimi ndo mpambe hivi nakwambia makeki nishasaga bado kwenda kuchoma.
Mwambani mwanjiwa. Mwanjiwa ndio anakwenda kuchua jirani.
Eh? Si ndo kwa bwana Mashaka.
Sikia balai.
Ndio sasa
Dada nipe vile vidonge.
vidonge gani hivyo?
Dada nipe vidonge
Hebu
Jikaze,
vyangu.
jikaze mdogo wangu,
jikaze.
Dada nipe vidonge
jikaze.
Jikaze, jikaze.
vyangu. Dada nipe
Jikaze, jikaze.
Jikaze.
Shoga yangu jikaze.
Dada nipe
Jikaze shoga yangu.
Dada nipe.
Jikaze, ndo dunia
Ndio watu watakuona
Basi nipelekeni
stahamili.
aibu.
hospitali.
Mletee buibui lake nende naye hospitali.
Nipelekeni hospitali dada.
Lakini mimi nikifika nakuacha.
Sasa kwa hospitali akufika atakwenda kupeleka.
Mimi nikifika namuacha kwa sababu naona aibu kwenda kusema kwamba wewe una mwana maradhi ya wivu.
Dada.
Kwa sababu keki za watu nataka nikachome kule bibi.
Dada. Shoga yangu.
Hizo za leo jioni kupeleka.
Za leo maana mimi ndo mpambe nakuwa na bi harusi.
Dada kanipelekeni.
Mimi siendi hospitali, ngoja ngoja ngoja
Buibui leta.
Hamna, mseme tu.
ngoja.
Stahamili ndo dunia shoga yangu, hebu stahamili.
Dada ni.
Wewe si wa mwanzo hivyo kwanza wewe.
Dada ni.
Ndio, hebu nyamaza basi.
Naumwa.
Na mambo umeyataka mwenyewe, umwambie akaoe.
Dada nivisheni.
Si ndo hayo mnamwambia mie siku zote apende zake kwake hataki.
Dada nivisheni.
Tena sina maradhi, maradhi gani? Maradhi hangaiki kwenda pala popote. Kwa maradhi ya wivu mie siendi. Na hakupelekea shoga zangu.
Dada nivisheni.
Maana mimi nikakwambia ukasema sikupendi.
Na hakuna maradhi mabaya kama wivu.
Mimi nikakwambia ukasema sikupendi. Basi anaokupenda nakupenda.
Dada hamnigai maji.
Mie hapana maji hapana chochote.
Ina maana roho pia imekukauka.
Nyanyuka, nyanyuka.
Naona joto, naona roho inanipepea, naona giza, naona sijui,
Shauri yako. Famba macho huoni?
Fumbua basi macho, kama unaona giza fumbua macho, fumbua macho.
siaoni, naona giza. Dada sioni chochote, sioni kitu.
Haya, nyanyuka twende hospitali.
Haya jamani.
Hebu ngoja.
Mimi nikaona kama ya kukusikiliza kwa hospitali.
Mimi lakini namuacha, maana mimi nakwambia na keki za watu.
Usiseme tena.
Mtu mbona kaniangusha?
Haya, twende.
Sasa kuumizana miguu maana yake nini?
Dada nishike huku.
Mimi sikushiki, nenda utapelekwa.
Jikaze wewe mtu mzima hivyo. Hebu jikaze.
Roho inanipaparika, roho inanitoka leo. Buriani baba yangu.
Si maneno haya.
Dada dada we.
Mwanamke kila ninalomwambia humu ndani hataki. Sasa mume ashaoa, roho inampaparika, roho inamfanya nini? Mwenzangu umeataka mwenyewe, bala lako mwenyewe, acha kukute. Kila mchimba kisima huingia mwenyewe, basi ndio umeingia mwenyewe. Shauri yako. Naenda kufanya kazi zangu mimi.
Nani nini kizi Kibonge? Hebu njoo. Haya, vipi?
Vipi?
Mmemaliza kupanga?
Tayari kila kitu. Kila kitu kiko tayari.
Dressing table safi.
Kila kitu fresh.
Haya, sasa nikupe. Wao wamesema watakuja hapa saa ngapi? Saa 2.
Saa moja. Saa mbili au saa moja?
Saa 2.
Saa mbili, basi.
Saa 2. Sasa umeona nilipokwenda asubuhi na mapema nikamwambia mimi nakwenda kuoa.
Leo.
Nimemvalia mahakali. Basi hii kwa ninavyomjua mapresha yake lazima kaumwa. Nikajidai kumwita sister yake pale. Ah, shehe mimi nakwenda zangu kuoa. Basi hapo. Na sasa namwambia aje, hataki kuja. Mimi nitamfanya nini? Nitakaa tu bwana.
Basi.
Nani sister? Yupo?
Naam.
Yupo.
Hebu njoo.
Huyu. Huyu bwana lakini haya, unasema
Bila wamekwambia saa ngapi? Wamekwambia
Wameniambia saa 1 watakuja.
sasa saa 1 au 2, huyu moja, mimi wameniambia saa 2. Sasa tengeneza kila kitu.
Mimi kila kitu tayari.
Chumba
Nishatengeneza kila kitu.
chanjiwa kisifunguliwe.
Mimi sijakigusa.
hapana kifunguliwa.
Huku nani?
Nishatengeneza kila kitu.
Karibuni. Ambia salama. Karibuni, karibuni.
Haya, asanteni.
Haya, karibuni.
Haya, asante.
Ndio salama.
Salama tu.
Haya, inshallah. Tupo.
Naona leo umepanga nyumba mpya.
Naam, naam. Nimefurahi naam.
Unang'ara nakwambia. Jirani ameolewa, mahara na wakome. Jirani ameolewa, mahara na wakome. Mbona kamuoa, anasema hamuoi.
Tayari. Karibu, karibu. Karibuni.
Karibu, karibu, karibu.
Jirani we.
Karibu jirani, karibu.
Makofi.
Jirani ameolewa,
Mahawara na wakome, jirani ameolewa, mahawara na wakome.
Karibu, karibu, karibu.
mahawara na wakome, oya mahawara
Wara na wakome. Mahawara na wakome, oya mahawara na wakome.
Waliyasema
Mbona yamekuwa wala yasema hayawi, mbona yamekuwa.
mbona yamekuwa.
Jirani, jirani. Vipi mfunueni basi?
Basi
Ngoja nimfunue mwanangu mie nimfunue.
Ha? Jirani kafika kwenye nyumba yake nakwambia.
Eh?
Wiki kafurahi.
Kafurahi sana.
Jirani we. Haya.
Sasa imekuwaje?
Aka marefu
Unaona mambo yake? Imekuwaje? Si nilikwambia huku, si ungeniambia kama unakuja huku?
makubwa.
Shemeji, habari?
Habari nzuri.
Salama.
Sisi tu
Salama. Haya mambo vipi?
Ama kwa haya na mji wao eh?
atajua mwenyewe. Sasa si ungeniambia kama unakuja?
Sasa kizogo hichi cha nini?
Ndio ungesema kama mie ninakuja.
Jirani ameolewa.
Msitafute shari, msitafute shari. Ungeniambia kama ninakuja huku.
Kwani mtu kuja kwake vibaya?
Ah, si vibaya shemeji.
Lakini sasa watu wana mipango yao mingapi unatoa?
Mipango gani? Na hili zogo mimi sitaki hapa kwa taarifa yenu.
Zogo tunasherehekea harusi.
Nimesema sitaki kizogo. Hapa ndani kwangu mimi sitaki kizogo.
Madhali mna harusi huko tutafurahi mpaka asubuhi.
Kwa sababu ungekuwa tungepanga.
Jirani ameolewa, mahawara na wakome. Jirani ameolewa, mahawara na
Nimesema sitaki kizogo, ninasema sitaki kizogo.
Kati hebu rudi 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 kati Si wananifanyia mie mwenye nyumba.
Sasa nini kufanyiwa tabu namna hii? Basi kama nakufanyia wewe na kutoa nje, sio ndani mwangu sitaki.
Kwani wewe umeolewa kuolewa jirani?
Sasa hii tena ya nini?
Umeolewa wewe.
Kaolewa jirani. Dario kazi kwako.
Sister kidogo. Karibuni karibuni.
Karibuni basi mkafunge mlango. Karibuni jamani, karibuni.
Usivunjwe mlango hapo.
Mahawara wakome, jirani ameolewa, mahawara wakome.
Oh, jirani.
Karibu.
Mahawara na wakome, oya mahawara na wakome.
Walisema hampati, mbona kampata?
Ah, usinikalie mimi.
Mkubwa bwana.
Unanikalia nini?
Walisema hampati, mbona kampata?
Sasa sogea huko.
Mbona kampata we?
Wamishari. Nimesema sikuone.
Oya
Abi atakuoneni nyie, yeye hamuoni.
Macho
Mwanangu simuone.
Alo, hebu kaa kitako, hebu kaa kitako, kaa kitako, kaa kitako.
Baba moja kwa moja.
Kaa kitako, hebu kaa kitako, kaa kitako, kaa kitako. Sasa istizai za nini? Tena kesha kuja basi.
Simuone.
Istizai basi.
Sasa na neno
Hebu tulia. Hebu tulia, hebu tulia.
wenu uzamiwa na nini?
Hebu tulia, hebu tulia, tulia, tulia.
Tunasherehekea harusi.
Basi basi.
Mnasherehekea harusi, harusi msingesherehekea huko nje, mnasherehekea ndani.
Ufunge mlango, funge mlango, funge. Hebu kaa kitako.
Harusi kushereheka, harusi kushereheka.
Mnasherehekea nini? Basi kasherehekeni nje huko.
Basi. Haya basi.
Ah, kazi kwako.
Ndani.
Kama njiwa leo utanyooka mabawa.
Basi yamekwisha. Basi yamekwisha. Yamekwisha tena jamaa, sala la nabii yamekwisha jamani.
Basi mambo ya
Sasa nasemaje?
Ngojeni mfunue mtango mkamuone.
hayanyonyoki kwa taarifa zenu.
Tumuone.
Tumuone wamemshari. Huna namba.
Hana dosari mwanangu, hana dosari.
Na nyie mwenyewe hivyo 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 umeliwa hivyo hivyo.
Haya basi basi.
Kinasemwa nini?
Haya basi.
Kinachosemwa.
Basi basi basi.
Ndiye jirani au siye?
Basi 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 basi. Basi basi tena.
Anang'ara hang'ari.
Basi anang'ara.
Moto wako.
Ana king'ara nini anachoking'ara?
Haya, haya basi tena.
Anachoking'ara? Ana king'ara nini?
Sasa bwana.
Ang'ari nyie mlomleta ng'ara yeye.
Mwambie basi. Sasa nasemaje?
Aha.
Ungekwenda kila mtu chakula chake ataletwa nyumbani. Maana imekuwa mambo ndo kama hivi.
Haya. Mradi ashakuwa
Haya sawa.
Na Mungu atakujalia atakupa wako.
Haya.
Kazi kwako kwa heri.
Haya.
Utakaa tena hapa kwangu hatuwezi kutamba.
Haya sawa. Asante.
Kwa heri.
Haya basi basi.
Hapa kwangu mimi hatotamba, hapa kwangu mimi hatotamba, labda mimi ndio sio njiwa.
Haya basi basi. Haya basi basi. Haya.
Nyinyi nyote mnatetemeka.
Haya basi basi.
Msojijua.
Kakitako basi. Basi haya sasa basi.
Haya, lete mtandio tena nguvu, mtandio nikupe kanga.
Ungemvisha joo kanga tu. Kinanong'onwa nini?
Sasa sina muuliza kitu. Sasa
Kitu hicho lazima anong'onezwe kuno kwa masikio.
Haya, mie niko ndani natengeneza tengeneza, alafu nitakwenda zangu.
haya basi. Basi haya.
Ah, shemeji, karibu nitakuwa wageni naona.
Haya.
Bana sasa wewe.
Naona mimi kwa wageni.
Kanga zinanukia kama hivyo. Allahu Akbar. Sasa bana
Nani Kibonge, wewe nenda zako.
Naam, naam. Inshallah bwana, inshallah.
Mambo ndio imekuwa kama hivi. Sisi tumepanga vingine, yametokezea mambo.
Maana naona. Shemeji zangu mimi sina ubaguzi, kila shemeji yangu na mheshimu kwa yeye.
Asante, karibu.
Shemeji yako mjue.
Shemeji na mimi kwa yeye. Mimi natoka tu, sina tatizo mimi wa shemeji, yote shemeji zangu.
Haya.
Haya, sasa nitakupigia.
Sasa nasemaje bwana, nyote ndio mshafika. Umenifahamu? Hatari kubwa. Manake kosa ulilofanya bwana, ungesema kama mimi nakuja. Mimi nilikuwa sina habari kama wewe unakuja hapa. Na nimekwambia leo ndo harusi. Sasa na harusi umeitaka mwenyewe. Tena naona mambo yashabadilika. Sasa ndo mshafika. Sina haja ya kutoa introduction. Wewe jina lako najulikana, atakuita Dada Njiwa, na wewe utaitwa nani, mwenzako utamwita Dada Mkasi. Kama nyote mtaitana
Mie?
sasa
Mie sina mkazi, sina kidole, sina mguu, sina nini. Jirani ile ile, jirani ile ile jirani. Ndo nitakavyomwita mimi.
muitane.
Na yeye anite vile vile jirani. Kwani pameharibika nini?
Ala, mimi nataka msigombane maana nyote ndo.
Mie hatugombani.
Sauti imenikauka.
Mie hatugombani.
Hebu kaniletee maji.
Nakusikia matala hayo miala mengi leo.
Kaniletee maji. Haya, sasa nakwambia huyu mimi sikumwambia aje, ilikuwa hakuna habari ya kuwa anakuja hapa. Yeye kaja ghafla hapa. Sasa alipokuja ghafla hapa ndo ye manake alisema haji kabisa. Kwa hivyo patakuwa na tatizo hapa la mambo ya zamu. Mimi sijapanga zamu, hatujui, lakini kwa sababu ya harusi zamu inaanza kwako. Maji hapa kujuu hapa hapa kwenye TV hapa juu ya TV, maji haya kwenye TV hapa kwenye kifriza kidogo. Umenifahamu? Sasa usikubali, zamu inaanza kwako, usiwe mnyonge hapa. Umenifahamu? Ndio hivyo.
Nilikuwa ninacheki vitu vyangu kwanza huko ndani, maana nimetoka siku nyingi.
Sasa anatazama hiyo pete.
Kitu gani?
Nipe hayo maji, hamna neno.
Wewe mimi nitakutia maji usinisumbue mie wewe.
Basi basi, ewala ewala.
Ala.
Umeleta maji ya moto kwa nini? Kwani ya baridi hayako?
Tena nataka kuletea, ndio nilopenda kukuletea. Kwani hilo joto langu mie tu na wewe ulione.
Sitaki.
Ina maana huyataki?
Sitaki.
Basi mimi sirejeshi.
Shika. Ya, kama hutaki kutumwa basi kaniletee maji ya baridi yako kwenye freezer.
Sitaki.
Haya,
Kwenye freezer yamo, kwenye friji yamo.
asante.
Kama hutaki kutumwa basi.
Tenda kuyapindua yote sasa hivi.
Yamekwisha. Nilikuwa namfanyia mbinu ondoke. Unasikia bwana? Umekuja ghafla, tulikuwa hatujapanga. Kwa hivyo mizali umekuja ndo nakwambia.
Naambia.
Kama zamu mie ndo nimeoa leo, zamu iko huku huku, basi tusije tukazozana.
Zamu iko.
Kwa huyu mke mdogo.
Itakuwa.
Harusi umetaka mwenyewe. Tusianze kuchafuana BINJIWA.
Nasema leo hutolala kwa mke mdogo.
Kwani wewe una tunu gani?
Leo ulali kwa jirani.
Una tunu gani miaka 20 tu uko? Tena leo pana kitu gani?
Miaka 100 na iwe, lakini leo hutolala kwa jirani.
Tu.
Kata abadani.
Ndio ulivyoamua.
Hiyo amini usiamini, leo hulali kwa jirani.
Sasa huyu lakini ndo kaolewa leo jamani.
Nao leo jana
Mbona hivyo tena? Kuna nini?
Tunazungumza tu habari ya nani yule nani ndugu yake anaumwa umwa.
anaumwa mwambie tu sasa hivi hapo katika funguka kaingia chooni.
Umekunywa? Umekunywa?
Nani? Sio mie.
Basi. Sasa Haya. Akayaweke. Haya sasa mnasemaje? Manake mimi tena taabani naona nikapumzike. Nitapumzika chumba cha mkono wa kulia cha upande wa kaskazini. Ndio chumba changu leo.
Hicho hutokwenda.
Nitakacha basi nitatizama kilichokuwa muafaka, kama cha upande wa kaskazini au cha upande wa kusini. Tena mimi chochote wala nikilala nisifanyiwe zogo.
Haya.
Nipe gilasi nikaiweke. Sasa mtaamua.
Haya dada, habari za hapa.
Dada yako mimi?
Kwani vibaya kuta dada leo?
Sio dada yako mimi.
Sasa unavyotaka.
Tangu lini dada umeanza lini?
Siku zote lakini kwa kwanza nakuwa nakuta jirani, sasa unavyotaka.
Mimi jirani.
Jamani kuta hivyo jirani.
Hivyo hivyo jirani, sio dada yako mimi, si mama yako mimi, si bibi yako mimi, si shangazi yako mimi, si bibi yako mimi.
Basi hamna tabu. Basi bibi amekwisha, nitakuita jirani.
Naam jirani, unasemaje?
Haya maneno sasa isipokuwa tukae tuko salama na tushafika alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin, salama na wewe mimi?
Sasa tunazungumza na wewe hapa.
Sina salama.
Dadi hayupo hapa. Wala unazungumza na wewe.
Hata akiwa mnajua mapenzi
Bimkasi. Bimkasi.
Labeka.
Hebu njoo mara moja.
Haya nakuja dada. Sasa jirani mimi hatari ya nani?
hapa huwezi kuondoka.
Mimi nikikuita nasema isiwe umekuja hapa ukaanza kutawala. Nakuita uje usikilize, unajua unaitiwa nini?
Sio hivyo, sio hivyo. Wapi?
Hebu ngoja, hebu ngoja.
Eh?
Hebu ngoja, hebu ngoja, hebu ngoja. Kaa, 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 kaa. Ungeniambia kama mna maneno yenu hamjesha. Mimi nataka kumuuliza kitu.
Niulize hapa hapa, muulize ye jirani tu.
Sasa kuna mambo ya vyakula, mimi nitajua chakula changu. Basi malizeni.
Kwani tulikuwa simini kwangu huko kwangu, leo tena kwa siri.
Yamalizeni. Yamalizeni. Yamalizeni.
Sasa kwa nani kila jambo nataka ulijue, nataka kuniuliza wewe.
Nilijue nilifahamu yote yanahusika mimi na wewe na yeye.
Utajua mangapi? Ah. Kama nataka kuniambia hapa hapa singenitandana, ingeniambia hapa hapa.
Ah, basi hwendi hwendi,
Basi haya. Sasa ndo umepata wewe.
nimepata mimi lakini hwendi na
Ha.
Unakuja au huji?
nikakuuliza hapa
Oh yeah. Nakuja dadi, unisubiri nakuja. Usishughulike. Mimi ala hanshughulishe.
hwendi,
Babu nitakwenda. Iweje?
manake nini?
Na nisende kwa nini?
Na hwendi kama umekuja hapa kusudio lako umekuja kwa marefu na mapana, mtambie mie huwahi mwanangu, huwahi.
Kabisa nyonyi. Mie ndo nitoa.
Ukisikia njiwa sana ndo mimi, sio kama mimi njiwa hivyo hata siku moja.
Mie ndo nitoa.
Mama tua
Mama mie sina madaraka kukuzaa wewe.
weye
Haizidi mie ndo nikute
Hebu njoo huku.
unayo
wewe.
Hebu huoni nyumbani
unayo
Haizidi mie nikute wewe mama.
huku.
wewe ulitoka kwenu kishindo na papara, ulikuwa yule bwana anaingia katoka kwa na wewe yule ananifaa, hukujijua wala hukujitambua mpaka umeingia ndani mwangu.
Ah. Oh. Mie.
Mauta hiyo napa hutoishi umo ndani, lakini naona mguu njiani, mguu mwituni kabisa, mlango hujauona.
Hii nimo ndani. Ah, babu, hebu nipishe na. Ah, babu sina tena kuzungumza na mtu mwizi mie, hebu nipishe.
Unasemaje?
Nasema sina tena kuzungumza na mtu mwizi mie.
Mwizi mimi nini nimekuibia?
Weye. Kidani changu.
Kama ni mwizi basi mwizi wewe.
Ulikirejesha? Ulikirejesha kidani changu. Mimi nimekuibiani?
Nakwambia vipi? Kama ni mwizi, mwizi wewe, kwa sababu wewe mwizi umeniibia mume wangu mataka.
Mie si mwizi kwa taarifa yako. Mie si mwizi. Mimi nimeolewa.
Halo, sasa kitu gani?
Umekiolewa kitu gani? Mwizi, mwizi wewe, wewe ndo mwizi.
Hebu mwache usimtafune mwenzako. Wewe jamaa, wewe nakwambia hebu sikiliza.
Nini mwizi?
Wewe mwachie, nitakupigani mimi.
Nini mwizi? Eh?
Sasa subiri.
Kwa nini?
Mwenzako bi harusi huyu wewe.
Eh? Kwa nini harusi bi harusi?
Hebu kaa kitako.
Harusi bi harusi.
Hebu kaa kitako.
Nini mie mwizi, alika mwizi mie?
Basi, hebu kaa kitako.
Mwizi.
Mimi
Hebu sitaki.
Kidani changu, kidani
mwizi.
Kidani chako.
Mwizi.
Ngoja.
Mimi mwizi mie?
Basi.
Basi nikuoneshe mwizi wangu.
Basi.
Mimi mwizi.
Hebu tulieni, aibu jamaa hii.
Atanitaja mwizi.
Aibu gani?
Hebu ndio hewala.
Sema aibu umenitaka wewe. Kwa sababu uliniahidi kwamba utakaponiona muache, leo ilikuwa ni.
Ha, hutoai mama. Kama ndo mguu uliotia huo, huwahi.
Mimi nimekwambia basi, mimi nimekwambia sanga pika manamo.
Kaondoka wewe.
Umeniambia tulishaipanga harusi, umeniambia usiwe na wasiwasi, bibi yako ukiingia mimi namuacha.
Sasa we kitu gani? Kuambizana mwizi.
Muuliza yeye.
Ngoja, nani aloiba?
Yeye huyo jirani.
Ye kitu ngoja na kwanza wewe. Haya wewe unamwambia mwizi kakuibia nini?
Mume wangu. Wangu. Ukiniaga hapa, nenda zikirini, nenda maulidini, nenda wapi?
Ndio. Sawa.
Na mimi ndo nikakwambia umuoe.
Sawa, yamekwisha.
Au vipi?
Yamekwisha.
Eh?
Haya sasa wewe nakwambia wizi wake nini? Mwenzako kidani gani?
Kidani changu. Hicho kidani changu chakichukua, akaniambia anaenda kumtambia mtu gani alikwenda kumtambia? Hana hata alikwenda kumtambia wewe tu ndo mshika.
Shahidi wako nani kaka chukua kidani chako?
Shahidi wangu wewe.
Mie saa ngapi? Mie shahidi wako saa ngapi?
Shahidi wangu wewe.
Sitaki mie shahidi wangu saa ngapi mie? Mie shahidi wako toka lini?
Unaijua?
Sasa nakwambia mimi nilipotaka kukuoa nilikushauri na nikasema mambo ya ugomvi siyataki. Nikakuuliza habari ya mahari, pesa vipi? Ukanambia pesa, fanya kila mpango nitakusaidia. Hewala. Sasa nakwambia basi kidani mimi nimempa kibonge, kimekwenda kuuzwa.
Ha, kumbe umejioa mwenyewe.
Si kazi yako.
Ala, umejigeuza taa, umejikanga kwa mafuta yako nyonyo.
Ngoja. Hewala.
Hakuna ila hata moja.
Mwanangu umekosea.
Ngoja kidani.
Mimi kwetu laki.
Haya, kidani nimekiuza shilingi 25,000, shilingi 5,000 umenipa wewe, nimechanganyisha ndo mahari yako. Unacho mwenyewe.
Bado hayo.
Ndo nakwambia mimi si mwizi.
Ala, ina maana mimi umenifanyia hadai harusi.
Hada
Bado hayo, bado hayo mama, bado.
Unaizungumzia.
harusi umeniambia mwenyewe.
Basi mimi bwana, kwa taarifa yako nakwambia ninakwenda polisi.
Utobaki nayo hayo.
Ngoja, polisi kufanya nini?
Ninakwenda kukushtaki, umenifanyia hadaa kunichukulia kidani changu.
Huwezi kwenda polisi. Na nakwambia kama unakwenda polisi kwa upumbavu huu, wallahi lazima nakuacha. Kazi kwako. Mimi nakwambia si kazi haija kukuhusu. Ukitoka hapa mguu banja mguu banja unakwenda polisi kunitia aibu mimi, nitakuachilia mbalini.
Bado, bado, bado.
Hakuna laibu hata moja, maana wewe si wa kwanza, wa pili wewe. Kwa hivyo na mimi ninakwenda polisi, na kama unaniacha niache, na talaka yangu mpe jirani, na mimi hivi ndio nilivyo.
Sawa.
Bado hujasema mama, bado.
Ala.
Eh.
Sawa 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 sawa.
Naona joto na jingi kidogo, kapumzike.
Sawa sawa. Ikiwa na maneno ngoja akitoka tutazungumza, tutafahamiana. Yeye mwache atoke tu. Yeye mwache atoke.
Oh, na mimi natoka basi.
Subiri subiri.
Ala.
Subiri. Maana ukaenda huko utakwenda kwa Kazogo huko. Huko ukaenda kutoka Kazogo. Yeye mwachie mwenyewe. Sasa hutoki ukaenda bwana? Toka uende tena, kuna ngoja kitu gani? Wewe si mdume? Ah, nenda.
Ndio ninatoka na wala na mimi sirudi.
Haya, kazi kwako, kazi kwako.
Haya, haya, haya tena.
Kazi kwako. Yamekwisha.
Ulitaka kunitambia mie mama, uwahi, uwahi.
Ah, yeshakwisha, yeshakwisha. Sasa tena midhali kenda, manake anakwenda kushtaki kweli, na kama kenda kushtaki kweli mimi nitaiandika talaka na kuachia kazi kwako. Sasa mimi nakwenda zangu kupumzika tena, kila mtu vyumba viwili, kila mtu akale chumbani kwake. Mimi niko chumba cha upande wa kusini, unalala cha upande wa kaskazini.
Mimi nitalala jikoni leo kwa furaha yangu bwana nilionayo.
Mzee, sasa tushafika, mzigo wako nini na nini?
Naam, mizigo yangu iko mitatu huko. Iko chana ndizi, iko mzigo wa kuni na kipolo kimoja.
Sawa. Sasa kwanza kupokea mzigo wa kuni huo.
Naam. Haya, asante. Hebu nikamate kwanza, linaniumiza. Ah, basi wachia.
Kwa hivyo mizigo yako kamili.
Naam.
Haya. Sasa nipe pesa zangu.
Pesa nimeshakupa njiani, nimekupa bwana.
Bado bwana. Bwana acha maskhara, lete bwana, sisi tunafanya kazi bwana.
Ah, pesa nimekupa.
Lete mzee wangu hizo pesa bwana.
Haya bwana, pata wewe, nipe zangu shilingi 2 basi. Unipe shilingi 2.
Keizi nimekusaidia mzee mizigo mitatu kwa shilingi 2 bwana.
Ah, basi bwana, haya chukua.
Haya bwana.
Ah. Sasa Jume, njoo. Chukua mzigo peleka nyumbani na njoo Umari. Chukua na wewe kaweke nyumbani. Huu ndo tutakuja kula kesho, umesikia? Usubuhi na mapema tutakula huo. Na nyinyi kama mkununua chai tena yarizeni.
Halo, Miki. Hizi pesa njoo, njoo kakita. Pesa zinashughulisha, kwani pesa hizi bwana? Pesa zilikuwa 100,000, hizi pesa zilikuwa 130,000. Hizi 123,000.
7,000 nazo mie.
Ah, nipe basi bwana. Unakana pesa tu bwana, humu unanishughulisha. Tufanye hesabu.
Hizi 7,000.
7,000 moja, 7,000 moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Haya, sasa 130,000 hizi.
30,000
Na zinatakiwa ziwe 190,000.
na 90.
60,000 ziko wapi?
60,000 bwana Usi hakulipa ile tulipompelekea maiti shamba hajalipa.
Maiti hajakufa. Ah, sasa mikidadi pesa za watu bwana, hii mie hii.
Ndio tulimsaidia msiba umemfika, lakini hata hivyo nilimwambia Fedha ile kishakuwa tayari amlete bwana Mfupa au akupe weye.
Ndio ulivyomwambia?
Ndio nilivyomweleza bwana Usi.
Ah, basi basi basi. Basi kama basi pengine kishampa mwenye mfupa. Manake kila nkicheki nasema ziko wapi pesa? Basi amekwisha. Sasa wewe kushachukua.
Mimi zangu tayari nishachukua.
Haya, sasa mimi bana kwenda zangu. Wewe uta
Unakwenda wapi? Mimi nina maneno muhimu kidogo.
mimi maneno gani tena?
Ehe.
Kuhusu habari yetu ya kazi?
Ndio hiyo hiyo inahusiana.
Haya, sema.
Mimi kazi basi ishanishinda hii kazi.
Hii sababu nini tena?
Sababu ninapata maneno ya bughudha sana kwa yule shemeji yako. Ana maneno mengi sana. Na maneno na kwa si uzuri, kwa sababu mimi ninavyomfahamu mtoto yule, shughuli yake umeitengeneza weye.
Kweli kweli kweli.
Na tulikwenda sisi harusini kwa shughuli yake. Leo vipi vereje mtoto kama yule kunitolea maneno kama mimi? Kwamba si tuna, kila pesa nikipeleka anasema kidogo.
Na haya, pale juzi ulipokuwa unasafisha engine mlikuwa na ugomvi gani?
Tunaziba. He! Unaona? Unaona bwana Mashaka?
Ndio.
Mimi nimekwenda kununua mafuta ya kusafisha injini, mafuta ya diesel, Sasa akatokea mtoto wa mjomba wake Abubakar, kile kifupi, mtoto kitundu kile.
Diesel barabara. Kile kifupi kigomvi. Nakijua.
Akaja pale akacheza cheza mafuta akayamwaga. Sasa ikanifanya mimi wajibu wangu lazima nirejee tena kule nyumbani.
Barabara, huna pesa ati.
Sina pesa mimi. Kwenda kumwambia nataka pesa za mafuta, yule mtoto kayamwaga. Allahu akbar. Mjomba, ardhi ipasuke.
Kwa nini?
Akanitolea ujuba. Pesa zote hizo mnazokuiba kwani hazikutosheni nyie?
Na mimi kanchanganyisha.
Pamoja na weye.
Sasa kwa nini hujaniambia mapema?
Mimi ndio bwana Mashaka niliogopa yule, wewe ni shemegi yako, lakini
Kwa sitaki bana. Ndio, lakini mimi ninamweza yule kumnyosha.
mimi ndio hofia hivyo kwamba shemegi yako nitaleta matatizo ndani ya nyumba.
Sasa kwa hali hiyo, sasa utafanya kazi gani? Hii ndo huiwezi. Kisha kwa bugdha na kweli yule mtoto kama yule kukutolea maneno haifai hata. Sasa sikiliza, kuna kitu kimoja mimi umenifahamu?
Haya, hale.
Yuko jamaa mmoja anaitwa Amini.
Amini.
Amini, humjui Amini?
Sijamfahamu bado.
Amini Mganda yule Amini kwa wala.
Yule kibonge? Yule namjua.
Amini anapokaa unapajua barabara, unakwenda zako moja kwa moja mpaka bondeni hapo.
Anapokaa sipajui.
Kuna mtufaa kibuku.
Ule mtufaa. Kwa hivyo pana nyumba kidogo imeteremshwa paa.
Pala mteremko mule anakaa Amini.
Ndio mle anamokaa? Nishapajua.
Ukifika pale kwa Amini, yule Amini yule unajua Mwenyezi Mungu kamjalia bwana. Kaja hapa pesa chungu nzima, lakini kwa Uganda. Sasa analo basi, na alivyosema basi lake ni mwendeshe mie, kamtuma mtu hapa. Sasa ndo anataka nigombanishe na ndugu yangu bana.
Na ndugu yako.
Nikamwambia mimi na lori ili nitawacha na lori ndo linatuendesha sisi kila pale. Sasa yeye kama anataka dereva, we nenda. Mwambie nimeletwa na Mashaka na leseni zangu hizi. Utalipata basi.
Basi nitakwenda bwana Mashaka.
Waendesha basi. Sasa wewe uendelee leo.
Nitakwenda, tukimaliza hapa tu mimi nakwenda.
Manake yeye ana kiu huyo. Sasa unakwenda leo, kesho asubuhi na mapema unakuja kunipa ripoti hapa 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 ulipofikia.
Hapa hapa. Sawa.
Haya basi.
Sasa haya.
Mimi nakwenda bana, taka zote uziondoshe.
Sawa.
Manake ndo kula yetu bana.
Nitaziondosha zote hizi. Bwana. Nitaziondosha mimi.
Haya mimi natoka basi.
Haya bwana, asante.
Haya.
Tutaonana.
Hodi huku.
Wanyawaku.
Karibu. Pita, mlango wazi huo.
Haya, asante sana. Habari za siku bibi wewe?
Shogangu nzuri, salama mzima wewe tu.
Mzima lakini.
Habari za nyumbani?
Tuonekani salama.
Nipo.
Watoto dadida vipi anasema na nje mwenzangu kuna wingu kwa mvua shakwa na sana.
Hawajambo wote. Ayo pia hajambo. Haya, habari za huko shogangu?
Salama. Hatu si ndo hayo.
Hatuonani.
Bibi wewe amekuja kiharaka haraka.
Haya.
Nimekuja kukodi gari. Kesho kutwa Jumapili nina shughuli.
Ndio.
Wetu Nungwi.
Imekuwa uzuri shogangu ulivyokuja kuniambia mimi leo tatizo la gari.
Haya.
Hivi ninavyokuambia gari alikuwa nayo shemegi yangu, lakini sasa gari namfanyia juu chini aiwachi.
Sheme we Mashaka.
Nimpe mjomba wangu. Huyu shemegi Mashaka sina raha ndani ya nyumba, kanikaa hapa kifuani. Juzi nimetaka kwenda harusini, wallahi kanzuia, huyo mume wangu hasubutu. Kanikaa kama kidakatonge nakwambia. Sitaki hata kumwona, nakaa naye ile basi tu. Na hivi mume wangu kaondoka, ninataka arudi nakwambia.
Lakini bibi weye hata sijui nikwambie nini.
Haya.
Hizi kanga za hili jina lilovaa sijui nikwambie, lakini nakuonea huruma ndugu yangu. Maana uko mtaani unavonuka unavosemwa kwa sababu wewe na shemegi yako si ya kawaida. Na mimi naona tabu ya mwenzangu, tumetoka mbali tangu skuli mpaka vyuoni, michezo yetu mmoja.
Kweli.
Mwenzangu unasemwa na Mashaka anavyofanya sio vibaya. Kweli anawe timu wajibu wa kukukataza.
Weka kwa dhamana tu humu ndani. Leo unatoka shughuli, unatoka unakwenda. Anakuja mtu hodi, kichwa wazi unakwenda papa, sio vizuri. Lakini sawa akakuta mama Mashaka akakwambia usende, inakuwa matatizo. Mashaka akwambia hivi usifanye, inakuwa matatizo. Hata sio vizuri.
Shoga yangu sikiza ya kichwa wazi. Juzi nilikuwa nimesukua vile vitunguu vya mnakshi vile. Sasa ndo kaja Bwana Hamisi ndo nilokwenda nikamwitikele. Karibu kanga nimeweka begani ndo nimefanya vibaya hivyo.
Vibaya wajibu hodi karibu, unachukua kanga yako unaitiga kichwani mwenyewe nakwenda.
Haya shoga yangu.
Ha? Mwenzangu hata sijui vipi. Ha.
Habari zangu.
Nzuri salama ba.
Toka lina kauli za hali leo ajabu.
Usiwe hivyo babu we, si ndio hayo nakwambia.
Pesa hizi 130,000 hizo.
Kwani ninakwambia nafikiri masala mpaka gari ataiwacha ufunguo.
Si hivyo hivyo Saumu.
Mshakwambia mmeshampa Mungu ahadi ataiwacha gari hiyo.
Hata mwenye huoni haya mimi niko hapa hapa.
Chakula changu iko wapi?
Chakula nenda jikoni ukapakue, wali mchuzi mboga uko kapakue, huwezi toka nenda zako.
Si hawezi.
Sasa we mbona mnafanyiwa hivi?
Bibi wame kwa heri.
Haya unafanywa vipi?
Kwa heri baba, kwa heri baba.
Haya mama asante. Sasa wewe Saumu, mie mbona mnafanyiwa hivi? Shemegi wewe mbona hivi?
Unafanywa vipi?
Kwani kimezidi kitu gani?
Hukijui kilichozidi?
Mimi
Naona hayo madaraka umebeba wewe kuliko mume wangu. Mimi mume wangu asubuhi tena kunzuia harusini wapi, lakini naona madaraka yote umebeba wewe.
nakwambia vipi, mimi midhali utakwenda harusini, mumeo hayupo, bila ruhusa yangu huendi. You can't go anywhere. Kama sija kuruhusu mimi hutoki. Na kama hapa manake panapigwa hodi, unatoka nje, sijui mtu unamuonyesha pilipili manga, kokwa za mapapai, mimi sikuruhusu, hiyo sipendi. Au nikiona unacheza nje nage, sijui unaonyesha miguu ya kuku, mimi sikubali. Hapa sikuruhusu mimi mambo hayo. Hapa hutawali bwana, nakwambia. Na zamani mimi nikikupenda sana shemegi, unajua ndio nilokuja kukuposa, lakini sasa nakwambia sitaki saumu, sitaki kitunguu maji, sitaki bizari, maana sina maradhi ya mange.
Na mimi hivyo hivyo mwenzangu, sijazoea tabu, sijazoea mashaka, nimezoea raha tu ndani ya nyumba hii. Tena kazi kwako.
Na nakwambia ufunguo huchukui.
Ufunguo wa gari utauacha hapa hapa tupo.
Manake wewe haja yako niache ufunguo, lakini ufunguo siuachi.
Ufunguo wa gari utaniachia hapa, labda asije mume wangu tutayaona mimi na wewe mwenye madaraka nani.
Sikuachii ufunguo mimi. Haya, alright.
Haya.
Haya jamaa.
Alright, tutaonyeshana.
Vipi brother, mbona kelele mpaka nje
Tutaonyeshana.
Sina raha ndani ya nyumba,
nasikia?
Usinijibu mimi,
Na
ananinyanyasa.
unajibu kitu gani?
hebu tuliza bwana sasa nasema vipi?
Wewe unanijibu nini mimi?
Ugomvi mbona kila siku ndani ya nyumba? Juzi nimekuja ugomvi mpaka kifua kinaniuma. Leo nakuta ugomvi cha mno nini lakini?
Kisirani sana huyu Saumu.
Kisirani vipi?
Ananinyanyasa bwana kweli.
Haya ilikuwaje kwani?
Sikiliza bwana, huyu tuna ugomvi.
Haya.
Juzi wewe ulikuwa hupo hapa, akataka kwenda harusini, nikamwambia huna ruhusa kwenda, umefahamu? You must be under my control. Hataki. Juzi nini pamepigwa hodi hapa, katoka nje hati kichwa wazi anaonyesha kokwa za papai. Halafu juzi namkuta kajifunga vibaba anacheza nage, nisimwambie mimi amkataze nani? Halafu hati manake ugomvi wake labda kwa hiyo gari, lakini gari siache ufunguo.
Gari ataiwacha ya mume wangu, ikiwa gari yako atanipa ufunguo.
Ushamaliza?
Nishamaliza.
Pamoja na kuwa huyu mke umepotea wewe, umenipeleka harusini, lakini mimi ndo nilioa.
Ndio.
Na huyu ndo kalbi yangu, na huyu ndo anayetunza nyumba, na pia ananitunzia usingizi wangu usiku.
Ndio. Sawa sawa. Hiyo najua mimi.
Sasa kwani nikakwambia umpe ufunguo mpaka saizi hujampa?
Ufunguo nini?
Hiyo gari anakuambia. Sikakwambia umpe ufunguo wa gari?
Sasa manake mbona sijakufahamu?
Umpe ufunguo anakuambia.
Ala, ndo ulivyoamua?
Nilivyoamua mie.
Ala.
Wewe unajua huyu mke wangu.
Yamekwisha bwana, yamekwisha.
Lazima hujampa kwa nini basi?
Yamekwisha.
Mpe.
Sasa na hapa nyumbani ni hame.
Hii nyumba wakfu, ukitaka kaa, ukitaka unaweza kuhama.
Huu hapa ufunguo.
Ili zogo limalizike.
Yashakwisha bwana, yashakwisha.
Ishakwisha.
Lakini unajua kama nimemposa mie huyu.
Madamu shato. Ndio, lakini mimi ndo nilioa. Wewe umeposha tu watu. Sasa ukuposha ndo kuoa.
Yamekwisha basi. Sawa.
Asante.
Nakwambia mume wangu bora ufunguo wa gari tulivyochukua gari ataendesha mjomba.
Hatuna raha.
Mwisho juzi gari nakwambia ameenda nayo picnic, akasema ameenda nayo mazikoni. Pesa huzioni kwenye gari.
Usimsingizie, usimsingizie.
Haya wewe umesema ishakwisha. Sitaki ugomvi bwana.
Nakwambia ngoja wacha nimwambie. Mimi gari nimekwenda nayo mazikoni, tumempelekea bwana Usi, nini mjomba wake kafa. Si saa ngapi nimekwenda pikniki? Saa ngapi nimekwenda pikniki?
Yashamaliza mambo basi bwana.
Jidai tu hapa bwana.
Tupumzike.
Gari ataendesha mjomba.
Maana naona tatizo kubwa itakuwa hii gari. Kila nikaja ugomvi, kila nikija ugomvi.
Ehe, gari. Pesa nyingine huzioni ndani ya nyumba haziji. Sasa hivi pesa mjomba ataendesha gari, kila kitu chetu kitakaa sawa mume wangu.
Basi sasa hivi madamu itakuwa gari itakuwa inaendeshwa, anayo mjomba.
Hapana matatizo.
Ode.
Karibu.
Karibu. Pita uwazi huo.
Habari za hapa jamaa.
Nzuri mzee.
Nzuri, shikamoo.
Hamjambo? Mahaba.
Hatujambo.
Shikamoo. Habari za leo?
Vipi? Salama salama. Mashaka nimemkuta?
Hata hayupo.
Hayupo. Mfupa je, mzee Mfupa?
Ndio mie.
Ndio wewe bwana.
Ndio mie.
Asante sana kwa sababu Mashaka aliniambia nikija hapa kuleta hizo pesa. Juzi nilichukua gari kwenda mazishini. Kama sikumkute nikupe bwana mkubwa hizi bwana.
Okay.
Salamu alaykum.
60 hizo.
Je, mzee?
Haya.
Ah, si huyu jamani.
Shikamoo. Sikiliza bwana Usi, wewe hayakuhusu. Wewe hayakuhusu, mimi Mungu ndo atonilipia. Wewe atizame tu.
Kweli haya mambo mnaofanya jamaa?
Sasa mzee umeleta pesa, umetaka ya ndani ya nyumba.
Haya haya haya.
Wewe umeleta pesa
Sawa sawa, pesa zenu.
Sawa
Sawa sawa.
sasa, wewe nenda zako, ya ndani ya nyumba si yako.
Haya. Naona sivyo eti.
Ah, mambo ya ndani ya nyumba utaingiliaje bwana? Wewe umeleta pesa na kwisha. Sasa mzee, hizi pesa hizi na ufunguo utakuwa nao.
sawa, hamna tabu. Nafikiri njama tu zile, waseme pesa tumepeleka mazikoni tuzipeleke ndo yale.
Na hata mimi naona
Kama kuja kunini. Basi tuanze tu mume wangu kwa kupangia matumizi ya hizi pesa zetu.
bora inafaa.
Miki. Halo.
Vipi bwana Mashaka?
Umekuja zamani?
He, ni kwa kitambo bwana.
Haya, nini habari?
Habari salama.
Lete habari za wewe nani kwa mganda kwanza.
Ah, bwana we. Kwa mganda nimekwenda kwa yule mzee bwana.
Barabara.
Ah.
Kakwambiaje?
Bwana sikufanikiwa bwana.
Hukufanikiwa?
Sikufanikiwa bwana.
Hajakupa basi?
Ah.
Haya sasa kwa vipi?
Sasa baada ya kufika nikamwambia